Naam.
Hakutakuwa na mtu mwenye kutilia dua mwanzo, ningependa utie dua mwenyewe.
Katika walioko wazee wetu mmoja tutilie dua hapo inshallah, au kama kutakuwa kuna taklifu kidogo tutatia wenyewe inshallah.
Ya kabisa mwenyewe.
Bismillah rahman rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasallam. Allahumma iftah lana bilkhair wakhtim lana bilkhair. Allahumma lutuf bina wahfadhna walmuslimin. Allahumma qina wakfina wa iyahum sharra masaibi dunya waddin.
Mm.
Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Bwana Dr. Bahsan Idrus, na moja kwa moja basi tungependa kuanza na kauli ya ndugu yetu Faiz Amana, watusikiza nafikiri vizuri. Mheshimiwa Faiz, uko?
Naam, nakupata loud and clear.
Mashallah. Basi tungependa kupa dakika 2 za mwanzo inshallah, utupe utangulizi wako Dr. Faiz, Mheshimiwa Faiz Amana, karibu.
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awal kabisa nataka kupeleka shukrani zangu kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaweza kutukutanisha katika kikao kama hiki cha kheri kujadili mambo yetu ya Lamu. Pili ni kuwashukuru nyinyi mlioandaa kipindi kama hiki na mkaweza kuchukua muda wenu kutupatia fursa tuweze kujumuika katika kujadiliana katika masala ya kuipeleka mbele Lamu. Tatu ni kuwashukuru wale walioacha mashughuli yao wote wakaja kuhudhuria hapa kuweza kujumuika na kushirikiana na sisi katika jambo kama hili. Kwangu mimi na kufahamishana na kuweza kuzungumza baina yangu mimi na nyinyi ili tuweze kufahamiana ni namna gani. Shukran.
Sauti Mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Faiz Amana kwa kauli yako ya ufunguzi. Bila shaka, bila kupoteza wakati, ningependa basi kumkaribisha Dr. Bahsan aanze maswali rasmi, aanze awamu ya maswali inshallah. Dr. Bahsan, karibu sana.
Shukran sana ndugu yangu Abdul Qadir na ndugu yangu Mheshimiwa Dr. Faiz Amana. Zaidi tumshukuru Dr. Faiz Amana kwa kutupa wakati wake na nafasi yake kushirikiana na sisi katika programu yetu ya leo, na wale waliofika mapema nadhani walipoingia tu walimkuta Dr. Faiz tayari yeye ameshafika. Hii ni alama moja kwa yeye ni mtu wa nidhamu na ni mtu wa mipango na ni mtu wa ahadi na wa kuchunga wakati. Bila kupoteza muda mrefu, kama tunavyofahamu kwamba programu yetu huwa ina awamu tatu. Ya kwanza ni hii iliyotangulia ya introduction, ya pili ni hii ambayo tutaingia sasa hivi ya kumuuliza maswali mgeni wetu wa leo, na ya tatu itakuwa ni nafasi au fursa tutakayowapa walioshiriki wote kuuliza maswali. Na njia za kuuliza maswali ni mbili. Utaweza kuinua mkono, tutakupa nafasi ya kuzungumza na kumuuliza swali moja kwa moja mgeni wetu, au utaandika swali lako katika chat box na tutalisoma swali hilo Mungu akipenda. Kwa hivyo bila kupoteza wakati nitaanza na swali letu la kwanza ambalo ni swali la kawaida na huwauliza wageni wetu wote. Tungependa utufahamishe Faiz Abubakar Amana ni nani? Yani kwa ufupi utueleze tarehe yako ya maisha yako. Karibu sana ndugu Faiz.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawasalimia mara ya pili. Kwa majina naitwa Faiz Abubakar Ahmad. Wazazi wangu wote wawili ni wa kutoka Lamu, upande mmoja ni wa Mkomani na mmoja ni kutoka Riadha. Mimi nimekulia Lamu, nimeishi Lamu na masomo yangu ya kwanza nilianza kusoma madrasa pale pale Mkomani na vile vile shule ya chekechea nimesoma hapo hapo Lamu, na baada ya muda mfupi, kulingana na dhurufu za kimaisha, tukaweza kuhama kwenda Mombasa, nikaweza kusoma masomo yangu ya primary, secondary Na vile vile nika join college hapa hapa Mombasa, nikasoma nikamaliza, na nikaweza kufanya kazi hapa hapa Mombasa. Kazi yangu ya kwanza nimefanya biashara yangu mwenyewe binafsi, nikianzisha biashara kutoka katika biashara ya kawaida ya grocery mpaka kuweza kufika kwa kama wholesaler. Na vile vile nimefanya biashara hapa katika mashirika ya spare parts, na nilipoondoka hapo nikaondoka kuelekea zangu ng'ambo kwenda kutafuta greener pastures. Kabla kusafiri nilikwenda Tanzania kwa muda wa miaka 2 na nikaweza kwenda kuendeleza masomo yangu ya dini kwa almarhum babu yangu Sharif Hussein Ahmad Badawi. Nikasoma pia kuongeza elimu yangu ya dini, kisha nikapata nafasi ya kusafiri kwenda ng'ambo. Nimefanya kazi katika airport ambayo ni one of the biggest and busiest airport in the world ambayo ni Dubai Airport. Nilifanya kazi pale katika shirika la Dubai Civil Aviation na baadaye nikawa promoted, nikaweza kufanya kama kuwa leading agent katika the same company. Kisha nikawapata tena promotion, nikaenda kuwork as a watchroom operator katika control tower ya Dubai Airport. Baadaye nikawa promoted baada ya kufunguliwa airport mpya Dubai World Central, ambao sisi ndio waanzilishi wa airport hiyo. Nikafanya kazi pia kama control room officer na baadaye kupandishwa tena cheo ambapo ndo niko sasa nafanya kama senior coordinator control room katika control tower na emergency response ya Dubai Airport. Na vile vile mimi ni mfanya biashara, nafanya biashara tofauti zangu mwenye personal zikiwemo ndani ya Imarat na zikiwemo ndani ya Kenya. Huo ndo utangulizi wangu mfupi wa maisha yangu.
Asante sana ndugu Faiz kwa maelezo hayo. Bila shaka tumejua asili yako ni wapi na kisa cha maisha yako kwa ufupi. Swali letu la pili tungependa utufahamishe ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kujitosa katika ulingo wa siasa?
Naam, mwanadamu yoyote tumeambiwa wajana min kulli shay'in sababa, kila kitu huletwa na sababu, na vile vile kuna kadari ya Mwenyezi Mungu ambayo tumeandikiwa ambayo inatupelekea sisi. Hizi zetu ni bidii tunazozifanya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ashatupangia maisha yetu, utakuwa wapi, utakwenda wapi na ulikuwa wapi. Mimi personal sikuwa na interest na mambo ya siasa awali, lakini nilikuwa indirectly nikisupport mambo ya siasa, lakini sikuwa na fikra ya mimi mwenyewe kuchukua leadership in Lamu, na sababu zile zile zilikuwa zikinifanya mimi kuona sikuona umuhimu, lakini leo nimepata msukumo wa kuwa na sababu muhimu na mzito na za maana za kunitosa mimi katika ulingo huu wa siasa na kuona kuna umuhimu wa mimi kuja zangu nyumbani kuweza kuwatumikia watu wangu, japokuwa alhamdulillah tumejaribu kuwatumikia kadiri tulichojaliwa kufanya kwa muda miaka yote, lakini tumeona kuingia katika wadhifa au kuvishwa taji la wadhifa katika serikali litakuongezea mkono mkubwa zaidi wa wewe kuweza kuwatumikia watu wako. Na kulingana na hali za kwetu na maisha yalivyo na uongozi ambao uliopita na ulioko, yapo mazuri walioyafanya na zipo sehemu walizoteleza kama wanadamu au kwa msukumo wa jambo lolote, lakini naona kwa mimi nafasi kama hii nikipewa nitaweza kumeka change na kutekeleza yale matakwa ambayo kwamba wananchi wanatarajia kuwapata katika kiongozi.
Naam, asante sana mheshimiwa kwa maelezo hayo. Labda nikuulize mbali na majukumu yako ya kikazi na uongozi wako katika idara za kazi ambazo umekuwa ukizisimamia kwa muda mrefu, ni nafasi ipi ya uongozi katika jamii ambayo uliwahi kuwa nayo miaka ya nyuma au miaka ya hivi karibuni?
Mimi mwaka 2011 niliweza kukaa na wenzangu hapa na tukaunda shirika ambalo tukiliita Lamu Development Scholarship, na kila mwaka tulikuwa na uchaguzi wa kubadilisha uongozi wa lile shirika. Alhamdulillah, kwa muda wa tangu 2011 Mpaka kufikia sasa, kila mwaka ilikuwa ikipigwa kura, narudishwa mimi kuwa kama chairman wa shirika hili la Lamu Development Scholarship, na shirika lenyewe lilikuwa ni la kusaidia mayatima, specific mayatima wa Lamu katika masomo. Kwa hiyo nimekuwa na uongozi wa shirika hili tangu mwaka 2011, na nashukuru performance yangu imekuwa ni mzuri, manake tumefanikiwa kusomesha mayatima wa Lamu mpaka kufikia sasa 565, ambao tukiwalipia karo za shule, vitabu na chakula wanachopewa katika shule, breakfast ama lunch, ambao kwa ina provide ile skuli. Vile vile mimi ni director wa Faiz Amana Foundation, ambayo hii inakuwa iko na vast things ambayo tunafanya. Hatu concentrate kwenye education peke yake, ambayo tunafanya vitu tofauti tofauti katika Lamu, na alhamdulillah tumefanikiwa kwa kiasi fulani kuweza kufanya mambo kadha kadha katika Lamu, ikiwemo upande wa elimu, yapo mambo mengi tumefanya, ikiwemo upande wa afya, yapo mambo tumefanya, ikiwemo upande wa women and youth empowerment, zipo vitu tumevifanya na vingineo kama hivyo. Hayo ndio ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba sisi tulifanikiwa kufanya. Hata juzi nimekuwa Lamu na nikaweza kuwaleta pamoja watu wa baharini na kuweza kuwafungulia, kuwafanyia registration na vile vile kuwafungulia ofisi ili kuweka nidhamu katika mambo ya bahari. Kwa hiyo tukitaja in terms of scorecard au mambo Mwenyezi Mungu alionipa taufik kuweza kuyafanya Lamu, si machache na si mingi, lakini tumejaribu kadri ya Allah, uwezo aliotupatia tumefanya na tuna nia kufanya, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatekeleza mengi na mengi na mengi zaidi, tukichanganya nguvu za wadhifa, ikiwa Allah ametujalia kuweza kufanikiwa kupata, pamoja na haya tunayofanya sisi, basi nina imani Lamu itakuwa na sura nyingine, na hawatakuwa wakijisifu au wakijifakhiri kwa wana MCA Mkomani, bali watasema Lamu West ina ma MP wawili. Maanake kazi nitakayokuwafanyia ya Mkomani Ward ni zaidi ile ambayo kwamba MP aliyoko ama aliyotoka aliweza kufanya, na nina imani mkiniwekea tathmini ya yale ambayo kwamba mpaka sasa tumekadiriwa kuyafanya, mtasema haya si majukumu ya MCA wala pengine ya mbunge, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na taufiki yake na wale wanaotusaidia, alhamdulillah tumejaribu kufanya, na kwa dua zenu inshallah tutafanya zaidi.
Inshallah tutazungumza zaidi kuhusu hayo ambayo umepanga kuyafanya au una nia kuyafanya. Labda nikuulize tu kabla ya hapo. Kwanza naomba ambao audio zao ziko on tafadhali ziwekeni off, tuwaomba ili kusiwe na interference. Shukran, jazakumullah khairan. Nikuulize tu mheshimiwa, ni kitu gani kilichokumotivate mpaka ukaamua wewe ukaacha nafasi zote, mfano Senate au MP Lamu West au governor na kadhalika, ukaamua kupigania nafasi ya MCA ya Mkomani? Ni kitu gani ambacho kilikumotivate, kilichokutia motisha ukaamua hichi kiti cha MCA ndicho kinachonifaa mimi?
Jambo la kwanza tumeambiwa alamatul iman hubbul watan, alama ya mtu kuwa na imani ni kuupenda watani wake, na tumeambiwa katika hadithi pia khairukum khairu li ahlihi, mbora wenu ni ule mbora katika ahli zake. Kwa hiyo mimi Lamu County ni nyumbani kwangu kote, siwezi kusema nitabagua sehemu nyingine, lakini kila mtu ana kile kitovu chake pale alipotoka. Kwa hiyo kabla sisi hatujakwenda jirani au kwenda mbele kutafuta mamlaka makubwa kuweza kusaidia watu, amali bora ni ile ambayo ni ndogo lakini ya kuendelea. Kwa hiyo mimi nimeona kwa kujipima na kwa kusema kwa kuanzilia, tuanze kushika hawa wetu wa karibu, tuweze kuwa strategize, tuweze kuwasaidia, tuweze kujipanga sisi kama Mkomani Ward. Na I believe Mkomani Ward ni ward moja ambayo ina population kubwa zaidi kuliko zingine. Kwa hiyo hapa tukianza kurekebisha, pengine itakuwa ni kiigizo kwa zile ward nyingine, na wao waweze kufanya yale ambayo kwamba sisi tutayafanya, au na sisi tuigize yale mazuri ambayo wako nayo. Kwa hiyo mimi nimesukumwa, nimepata msukumo wa kuanza na wadhifa wa MCA hususan Mkomani Ward kwa sababu ndio nyumbani.
Na kila mtu kwanza hufanya nyumbani, sadaka huanza nyumbani, na mambo yote huanza nyumbani. Kwa hiyo nimeona nianze hapa nyumbani, tusaidiane na wenzetu na ndugu zetu, kisha Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, hata kama tutakuwa ni MCA wa Mkomani Ward, lau tutakuwa na neema za kuzipeleka mbele, pia tutaweza kuzigusa sehemu nyingine.
Ya, shukran. Twafahamu kwamba wodi ya Mkomani imekuwa na uongozi kwa muda mrefu. Kabla ya katiba mpya tulikuwa na ma-councillors na baada ya katiba mpya tumekuwa na ma MCAs kadhaa. Labda utueleze yani, ni kipi katika mapungufu ya uongozi ulioko sasa hivi ambao wewe waona imekuwa ni dharura kwako kujitolea kusimamia kutaka kuchukua utawala wa sehemu hii. Yaani kwa fupi ni mapungufu gani ambayo wayaona na Mungu akikujalia pengine ukiwa kiongozi katika Mkomani Ward utaweza kuyarekebisha yale mapungufu ambayo yako kwa sasa. Tajie mambo mawili ama matatu hivi.
Okay, kwa ufupi kabla kuingilia ile suala lako kulijibu, tuanze tuje kwenye tatizo la hayo uliyozungumza ni kitu gani? Tatizo kubwa linalotusukuma sisi mpaka ikawa hakuna maendeleo hususan katika Mkomani Ward ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni viongozi wakati wa kufanya campaign kutoa ahadi ambazo kwamba ni zaidi ya kimo chao, au kutoa ahadi ambazo kwamba haziko katika mandate yao ya ile kazi wanaoiomba. Na jambo la pili ni wananchi kuwa misinformed, kupata information wrong, kwa tuseme MCA ama mbunge ama senator ana uwezo wa kukusaidia kiasi fulani, ana uwezo wa kubadilisha maisha yako kiasi fulani, which in reality si katika kazi yake au si katika uwezo wake. Kwa hili ni changamoto ya kwanza kabla hatujaingilia ndani, kuwa ni viongozi huwa wanatoa ahadi ambazo kwamba sitaki kusema ni za uongo, ni ahadi ambazo kwamba si katika uwezo wao, kisha wakishindwa kuzitekeleza ndio pale unaonekana uongozi wao ni mbaya. Ama ni wananchi kuwa misinformed, kupewa wrong information kwa kiongozi ana uwezo wa kusaidia amri kadha, amri kadha, amri kadha, which in reality si katika uwezo wake. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa nilichokiona nitasema ni kuwa watu ama viongozi walioko ama waliopita, kando ya mazuri walioafikiwa kuyafanya, lakini hawakuweza kuunyosha mkono wao nje ya lile bunge ama nje ya pale Lamu County kwenda kutafuta ufadhili nje. Na ufadhili si wa pesa peke yake, kuna ufadhili wa ushauri pia, kuna ufadhili wa ufuatiliaji, kuna ufadhili wa kupanga, kuna ufadhili wa aina nyingi ambao kwamba, au kuna wewe kutafuta watu ambao kwamba wamekuzidi kimawazo, wamekuzidi kielimu, wamekuzidi kihikma, ukawa na wao pamoja wakaweza kukusaidia. Ni tatizo gani sugu zaidi ambalo kwamba tunaweza kulitatua kwanza, au ni tatizo gani? Matatizo yote ni matatizo, lakini kuna priority. Kuna kitu ambacho kwamba kiko na more attention, lazima kiwe solved immediately, na kuna vitu vinaweza kusubiri, na kuna vitu unaweza kufanya parallel. Sasa hapa kitu kikubwa ni ushauri. Huwezi wewe kuwa kiongozi ikawa wewe peke yako ukulima wa ufahamu wewe, uvuvi wa ufahamu wewe, biashara wa ufahamu wewe, elimu wa ufahamu wewe, yani wewe ukawa wewe ni kila kitu unafahamu. Ni lazima wewe kama kiongozi uwe na team of good players, connect wale watu na wao kuweza kutoa ushauri wa sawasawa na mwelekeo wa sawa, ili uweze kuipanga Lamu. Lakini tatizo kubwa, viongozi wakiingia wanakuwa wao wamejitosheleza nafsi zao, kuwa hawataki ushauri wa mtu mwingine, wanakwenda kwa mawazo yao peke yao, pengine yeye na mtu mmoja. Hii ndio moja katika sababu kubwa inayochangia matatizo ya Lamu, kwa sababu leo utaona kunatumika pesa nyingi kwa kitu fulani, ambapo pesa ile ile unaweza kuitumia ukatatua matatizo manne, matano mpaka 10, na ambayo ni muhimu zaidi kuliko hili moja ulilofanya. Yote ni shida, nimetangulia kusema, lakini kuna kuprioritize. Tuanze na hili, tushike hili. Kuna jambo ukilifanya automatically litarectify lililoko mbele, na hili nalo ukilirekebisha automatically litasukuma lililoko mbele. Lakini ikiwa wewe unakwenda kinyume mbele, mbele nyume, utavuruga. Ni kama leo mimi nipate milioni 10 ama 20, niende ninunue nyavu, ninunue neti, ninunue mishipi, kisha niipeleke Nairobi, niitoe ni msaada nimewapatia. Kweli itakuwa nimepeleka project kubwa worth millions, lakini Je, project hii yastahiki kupelekwa pale Nairobi? Na kinyume chake. Kwa hiyo ni watu kutokuprioritize ni mambo gani muhimu ya kufanywa na kwa wakati gani na kwa namna gani. Hakuna kitu cha zaidi. Na watu kutokushindwa kupata mkono. Leo mimi nina imani, nimezunguka Mombasa, nimezunguka Nairobi sehemu kadha, nikitembea kujaribu kuangalia kama wana nafasi za kutupatia za kazi vijana wetu, lakini wameniuliza swali dogo tu, kwanza, wewe ni nani? Wawakilisha nani? Kama nani wewe unakuja kuzitafuta hizi kazi? It means wale watu wako tayari kutupa zile, lakini wanataka kujua wewe ni nani. Kwa hiyo hawa viongozi walioko baadhi, sitaki kumshambulia mtu kwa jina wala kumgusa mtu moja kwa moja, hawajawajibika vilivyo kuweza kutuletea sisi matunda katika hii Lamu. Ikiwa mimi nimeweza kuzunguka kwa kiasi kwa friends, kwa family, mimi mwenyewe, na tumefanikiwa kuwafanya haya machache, je, kiongozi aliyo kwenye wadhifa ambao kwamba una rasilimali za serikali?
Naam, tutakusikia mheshimiwa, tutakusikia, endelea.
Ni system ilikuwa imefunga.
Okay.
Kef leo wewe kiongozi ambao kwenye serikali umezungukwa na viongozi, umezungukwa na kila anuai ya watu, useme leo mimi nimeshindwa kuleta maendeleo Lamu. Udhaifu ulioko ni watu hawajibiki, na ni ile stress wanaoipata wakati wa campaign, pengine huenda ikawafanya wakaona hakuna dharura kuwatumikia tena watu, kwa sababu tushalipana. Maana ndio lugha iliyo katika siasa. Kwa wewe nimekutumia, umenifanyia kampeni, tumemalizana, kwa biashara yetu imefanya nini? Imefungwa. Lakini mimi nasema kabla ya watu kutafuta uongozi, ni lazima kwanza tuweze kuelimishana sisi kama jamii, ni nini maana uongozi, na uongozi una umuhimu gani kwao na kwetu. Uongozi unaweza kutusaidia kiasi gani sisi na wao. Uongozi ni kitu gani, mpaka watu waweze kushiba na kupata imani na kuona umuhimu kwanza wa uongozi na kuongozwa, na ndio watu watajitokeza pia kwenye kupiga kura, na wewe kazi yako itakuwa accountable for. Lakini leo umpa kiongozi kiholela, hajawekwa chini na wazee, hajawekwa chini na watu kuulizwa malengo yako unaotaka ni kitu gani. Pengine mimi niko na very good strategy in Lamu, lakini it's not applicable. Kwa hiyo nisipokaa na expert ya watu wanaoelewa matatizo ya kwetu wa Lamu, naweza kuwa solution zangu hazifai. That's why narudia tena kusema kwa kushirikiana na wenye kuelewa, Lamu itaweza kusonga mbele na kutapatikana mafanikio.
Labda utueleze kwa ufahamu wako majukumu ya MCA haswa ni yapi kulingana na katiba au kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya?
Jukumu la MCA main ni matatu. Kuna legislative, kuna representation na kuna oversight. Katika oversight ni wewe ku make sure ile county executive movement zake zinavyokwenda, kufuatilia miradi inayopitishwa, kuhakikisha corruption hazipatikani, kuhakikisha kusiwe na mismanagement katika zile ofisi na zile nyadhifa ambazo kwamba sisi tunazifuatilia, kuvet watu the right people, kwa sababu anaweza kuletwa mtu katika county na akawa vetted akapita, lakini wewe make sure yule mtu mnamvet, je, anastahiki kupata ama hastahiki kupata? Na lazima uwe genuine katika maamuzi yako, na wewe ni mtu independent minded kwa maslahi ya jamii. Representation ni ku voice the public opinions na the public needs, na yale mahitaji ya watu uweze kuyafikisha katika lile bunge, uweze kuhakikisha matlaba yao ni kitu gani. Leo tumeletewa msaada wa kitu kadha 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 kadha. Kweli msaada ni mzuri kwa county, lakini je, msaada huu utadhuru kiasi gani wananchi ama utawa benefit kiasi gani wananchi? Sasa pale wewe ni jukumu lako, wewe ndo uwe ni sauti ya wale wananchi kuhakikisha yale mnayoyapitisha yatakuwa ni faida kwao ama yatakuwa ni hasara kwao. Na legislative ni upande wa law making, ni kuzitunga sheria, sheria ambazo kwamba pia zitaambatana na matlaba na matakwa na mahitaji ya wale watu wetu, na haya hayawezi kupatikana. Nitarudi tena nyuma kama swali langu ulilolijibu, ni lazima kuwe na public participation za sawasawa, ni lazima upate experts, watu Ambao kwamba ujue haswa the root cause ya problem hapa ni kitu gani, ndio kesho mkikaa mkipitisha law fulani, mkipitisha sharia fulani, iwe ile sharia itakuwa ina maslaha kwa watu ama itakuwa ni hasara kwao.
Asante sana mheshimiwa kwa maelezo hayo. Labda tusonge mbele kidogo sasa. Ushatufahamisha yani khalfia, background yako na matatizo ambayo wewe wayaona ambayo yahitaji marekebisho pamoja na majukumu haswa yanayomlazimu MCA wa county. Tusonge mbele, Mwenyezi Mungu amejalia umekuwa MCA, umeshinda 2027, uchaguzi umefanywa, Faiz Abubakar Amana amechaguliwa MCA wa Mkomani Ward. Ni mambo gani ambayo umeyapanga kuyatekeleza ya mwanzo kabisa ukishika mamlaka kwa muda mfupi, na ni mambo gani ambayo umepanga kuyatekeleza katika kipindi chako chote cha miaka 5? Labda ututajie mambo mawili matatu katika sehemu zote mbili hizo.
Na binadamu mambo matatu ndio yanaumwe katika huu ulimwengu kando ya ibada. Ikiwa utaweza kumkidhi ama kumwondoshea mtu shida ya njaa yake, ikiwa utaweza kuhakikisha afya ya mtu umeimarisha, ikiwa utaweza ukapigana watu wakapata elimu, vikipatikana vitu hivi vitatu katika mji wowote ulimwenguni, basi ule mji wenyewe utajipanga bila ya kupangwa. Manake leo watu wanapokuwa wana shida ya katika masomo, wana shida katika elimu, ikiwa hatutoweza kuiboresha elimu, basi hakuna hata kitu kimoja kitasonga mbele. Na elimu ina namna zake nyingi kuboreshwa. Hatutaki kusema kwa walimu wa Lamu hawaperform ama wanaperform au serikali inasaidia au haisaidii, la. Lakini kitu ninachokisema mimi leo, ukitazama katika upande wa elimu, tunaambiwa kwa Sheikh Khalifa ni one of the best performing school, lakini ukitazama hao walio perform best top 10, nina hakika si chini ya sita ama saba utapata ni vijana kutoka Lamu. Kwa hiyo leo ni lazima kuwe na public participation na watu kuzunguka kupata civic education kwa vijana kwa umuhimu wa masomo, umuhimu wa kusoma na umuhimu wa wazazi kujiinvolve katika kuhakikisha hawa watu watatu baina ya mwalimu, mzazi na mwanafunzi watashirikiana vipi kuweza kuhakikisha elimu imepewa kipaumbele. Kwa hiyo tukifanikiwa kulieliminate hili tatizo la elimu, basi kuna problemu nyingi katika Lamu itakuwa zimepungua, na tukiweza kulisolve tatizo la upande wa lishe bora, lishe bora manake ni income generating, na kusudia hivyo, na empowering of the youth and women na vijana, tukiweza kwa kutengeneza miradi tofauti tofauti midogo midogo. Leo nitakupa mfano ndugu yangu Bahsan, mimi nikikupa wewe shilingi 5,000 haikusaidii kwa jambo lolote katika maisha yako, pengine ni dina yako leo utakwenda kula na imemalizika. Lakini 5,000 hii hii tukiweza kuitumia kwa njia za kihekima, kwa sawasawa, yaweza kumfanya mtu akaweka chakula nyumbani kwake, akapata daily bread, kila kitu kila siku. Mfano ni gunia 5 za makaa. Katika hii 5000 ninayoitaja mimi, nikimnunulia mtu makaa gunia zake 5, nikampatia na sehemu ya kuuza yale makaa yake kwa muda wa siku 3 mpaka wiki, akiweza kuuza haya magunia yake kwa uchache atakuwa na shilingi 24,000 mpaka 26,000. Sasa leo shilingi 5,000 unaweza kuitumia wewe na ukabadilisha maisha ya mtu. 5000 hiyo hiyo waweza kumpa mtu ndoo na maji na barafu, ukampatia na sukari, ukampatia na arki na harufu na whatever zile zinatumika katika kufanya juice. Lakini kwanza kabla ya wewe kumtukua kijana wa Kiamu ukamwambia nimekupa ndoo ukae mkunguni uuze, awe atakubali kuifanya ile kazi kwa roho yake. Hauwezi kuanzisha miradi hii mpaka mwanzo kufanywe civic education ya hali ya juu, watu kuelezwa umuhimu wa kufanya kazi aina yoyote. Muhimu ni kazi ya halali, itakupa riziki yako halali na utaweza kuheshimika wewe, ukapeleka mkate nyumbani kila siku na watu wakaweza wakala. Kwa hiyo mimi niko na plan ya kuweza, na hii naitangaza hapa, kila mwezi tutakuwa na uwezo sisi wa kuchagua vijana si chini ya 10 every month, watoto 10 tutaweza kuwachukua tuwafanyishe training na tuwahakikishe tumewafungulia Hii miradi inaonekana 5,000 kuwa haina uzito, lakini tutaifanya na itabura kama iliyotiwa hamira, iweze kuzaa na aweze kujiendesha maisha yake. Lakini tatizo leo ni mtu, ni yale niliyokuambia kupeleka mishipi Nairobi, ni mtu leo uje ulete pesa nyingi uzigawanye tukiholela katika vikundi bila ya follow up, zile pesa zitagawanywa kabla watu kufika majumbani. Wenye fuliza watamaliza kufuliza na wenye kutumia watazitumia zile pesa. Kwa hiyo malengo ya mgao wa zile pesa unakuwa haukufika. Kwa hiyo mimi nitahakikisha miradi yoyote ambayo kwamba tutaweza kuileta kupitia kwa kaunti, kupitia kwa mfuko wangu, kupitia kwa wafadhili, kupitia njia yoyote tutakayofanikiwa, sitoitoa miradi kiholela. Miradi yangu kabla nikupe, ni lazima nikufundishe, ni lazima nikusomeshe, ni lazima nikupe expert wa kukuguide wewe maisha yako na uweze kujiendeleza. Leo alhamdulillah, ukiingia Makafuni, Funguni, ukienda Lamu Girls Primary, ukienda Wiyoni, ukienda Matondoni na sehemu zinginezo, tumefanikiwa kuwatengenezea kitchen garden, tumewafanyia vitaru, tumewekea na visima, tumewekea na masolar pump ambayo leo wanaweza kulima na kupata mboga bila ya taklifu aina yoyote ya kuteka maji katika visima, wanatumia piping system tu peke yake. Na alhamdulillah, shuka zako hapo Mkunguni utawaona leo kina mama katika jamii ya Kiorma na jamii ya Kibajuni na nyinginezo wanafanya biashara za mboga, na ukija ukiangalia utaambiwa hii ni shirika la Faiz Maloli Foundation ndio wamefanya hii empowering. Kwa hiyo ni mambo tumeyajaribu haya yote ambayo nyinyi mwayaona katika mitandao au project tunazozifanya, mimi nasema hizi bado sizo project ambazo ziko katika akili yangu. Hii ni test call, ni majaribio nayafanya, kwa sababu nafanya na changu, hakuna atakaye kunirudi kuniambia mbona imefaulu, mbona haikufaulu. Hiki ni changu personal, ili kesho nitakapokupata mamlaka ya kuweza kuwa na public funds, nijue nitafanya vipi zile pesa zitumike kwa njia sawa na ziweze kuwafikia wananchi kwa njia sawa, na nijue ni miradi gani ambayo kwamba naweza kuipeana ikawa sustainable na ikaendelea na ikaweza kuwasaidia wananchi. Huu ni mradi mmoja tu nimekutajia, ni masala ya mambo ya mboga, na leo imefaulu Lamu kiasi kikubwa, watu wanatoa mboga na wanauza. Kwa hiyo tukiweza kupigana na upande wa elimu, tukiweza kupigana katika upande wa kuwapatia, maki mimi nasema senti mfukoni, huu ndo msemo wangu, hakuna kitu chengine. Senti mfukoni ndio maisha ya mwanadamu. Mpe lecture, mpe maneno mazuri, nyumbani enda kupeleka nini? Umempa kitu gani ya kupeleka nyumbani? Hii masala ya wanasiasa kutumia shilingi 100, shilingi 200 kupeana, haya mambo lazima tuyawache. Haya lazima mambo yawekwe katika kaburi la sahau. Ndio nikasema kwafaa kuwe na civic education ya hali ya juu, watu kufahamishwa umuhimu wa maisha yao, umuhimu wa uongozi, umuhimu wa mwenye kukuongoza na wewe unayeongozwa ni kitu gani na ni namna gani, ndio tutaweza kuenda na watu vizuri. Jambo la tatu nimekuambia kitu ambacho nina lengo la kupigana nacho ni upande wa afya. Baada ya kuwa tumejaribu kuinyosha elimu, japokuwa zitakuwa na parallel, hatutosema tutashika hiki kimoja mpaka kikamiliki, lakini itakuwa ni mambo yanakuwa na parallel, ni upande wa elimu, upande wa afya. Upande wa afya, afya ya kwetu kusema la kweli, kuna ignorance ya mtu kutokujitazama, mtu kutokwenda kujiangalia afya yake. Bado tutarudi pale pale kwenye civic education. Ni lazima watu wahimizwe. Leo kuna SHA zilikuwa ziko NHIF before, lakini wengi hawachukui kwa sababu hawaioni umuhimu wake. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuelimishana sisi. Kazi kubwa iliyoko Lamu, kando ya kufanya development yoyote, ni sisi kuelimishana. Maanake kuna watu walikuja waka brainwash watu kwa uongozi ni kuzikana, uongozi ni kutiliana paa, uongozi ni kwenda harusini. Tuwageuze watu warudi pale mahala kujua uongozi ni kitu gani, uongozi ni nusra ya kitu gani katika maisha yako. Kwa hiyo tukija katika sekta ya afya, kwa upande wangu nimelenga shule zote ambazo mpaka sasa nimeachieve Mkomani, Wiyoni, Matondoni na soon nitafanya Kipungani. Tumeweza kuwatengenezea first aid room, ni chumba cha huduma ya kwanza ya matibabu. Manake nilikuwa na katika ile shule nikajaribu kama kuongea tu na mwalimu, mimi naumwa na kichwa. Nikajibiwa, kwani hapa ni pharmacy? Nikasikitika sana, kumaanisha hakukuwa hata na panadoli lao mtoto ataumwa na kichwa apewe iweze kumfaa. Ndio nikaja na hili wazo, nikaweza kujenga hizi first aid room, nikazi equip na vitanda, nikazi equip na madawa, na kila ziara yangu nikija Lamu huwa kuna kitu kimoja extra napeleka ili kuhakikisha iwe ni kama hospitali kamili, lakini ambayo iko ndani ya shule. Na juzi nimepata natija mzuri, mwalimu anaambia absenteeism za katika skuli watoto kutakuja shule zimepungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kila siku mtoto haji ni mgonjwa. Kwa sasa hana sababu, mtoto ni kichwa, ni kuumwa kiasi, analetwa shule hivyo hivyo, na akifika anahudumiwa na anakwenda class. Mtoto akilia anaumwa na kichwa, anafanya nini? Anahudumiwa pale pale shule. Mtoto amekatika leo kwa bahati mbaya na kijembe, majority leo bado watoto wanatumia vijembe, hata sharpeners mtu anashindwa ku afford kununua, ni kile kile kijembe cha nyumbani kimetumika, ndo kwenye compass ndo anao sharpen penseli yake. Mtoto anaweza kujikata kwa bahati mbaya, au anaweza kucheza wakamkata mwenzake. Wound kama ile ukiiwacha kwa system tulizozoea sisi za kitamaduni, kutia jivu, kutia sukari, kutia chumvi, kufunga pamba, sijui kuichoma na mafuta, ndo matibabu alikuwa sisi tukiyafanya, na mimi pia nimefanyiwa nikiwa shule. Lakini leo mtoto aweza kukatika pale pale akapata first aid, akawekwa kama ni spirit, kama ni kusafishwa, kama ni control the flow of blood, akaweza kuwekwa katika hali ambayo kwamba asiweze kuspread kupata ule ugonjwa wa tetanus kitambo apelekwe katika hospitali in case ile wound yake ni kubwa. Leo alhamdulillah watoto wanaweza kupata huduma ya afya wakiwa pale pale shule to an extent. Juzi napigiwa simu, nimesmile na nimehuzunika na imenipa na moyo, nikasema nataka kufanya la zaidi. Mwalimu anaambia, mzazi ampigia simu mwalimu, mtoto wangu asikii vizuri, ile kliniki iko wazi, aweza kuletwa, na shule imefungwa. Angalia athari ya kile kitu ambacho kinaonekana ni kidogo, lakini leo kinaweza kuwahudumia watu kiasi gani. Tembea kutoka King Fahad mpaka ufike zako Kipungani, zikiwemo na hizi clinic za private. Alhamdulillah, zote tumeweza kuwapelekea wheelchairs ambazo kwamba zinaweza kutumika in case need arise. Leo nenda zako Matondoni, nimeweza kuwapelekea kitanda cha kisasa ambacho kwamba kinaweza kutumika pale hospitali. Leo nenda zako Kipungani, tumeweza kuwapatia wheelchairs pamoja na vitanda pia pale hospitali. Mpaka juzi nimeweza kuwapelekea portable cylinder ya oxygen, tumewapelekea pale in case mtu ni mgonjwa na amelazimika kusafirishwa kuletwa Lamu, au kitambo anasubiri ile ambulance na yuko katika hali ambayo kwamba anahitaji kutumia oxygen, kifaa kama kile kinaweza kumnusuru na kinaweza kumfaa. Mimi Mwenyezi Mungu amweke mahali pema mzee wangu, mwisho wake wa uhai ilikuwa ni pumzi. Licha ya kuwa tulikuwa na uwezo wa kutafuta maambulance na mahospitali na hivi, lakini kwa wakati wake umefika. Kwa hiyo sisi tulitumia njia zote zinazohitajika na Mwenyezi Mungu akafanya wajibu wake. Kef yule ambaye kwamba hawezi kufikia hata hiyo oxygen, ikawa leo ndo akuangukie mama mtu mzima kwa sababu ya kukosa kitu kama oxygen. Twashukuru county imejaribu kufanya vitu kama hivi, lakini chombo hiki changu ni cha kipekee na nimeanza na Kipungani kwa sababu nimeona kule ni mbali zaidi, safari ya kutoka kule mpaka kufika Lamu inachukua muda mrefu zaidi, na inshallah nitafanya na Matondoni na nitakuja na hizi sehemu zingine zote. Leo hiki ni kifaa kidogo, lakini kimeweza kupokewa kwa furaha katika kile kijiji na watu wamekuja kuiona faida yake. Vitu vidogo katika hospitali kama BP machine, ufike katika hospitali ambayo haifanyi sababu ni betri, ama haifanyi kwa sababu imeharibika. Imenitouch. Safari hii nimekuja nimezidistribute sehemu nyingi tu BP machine. Leo unakwenda katika hospitali, mashine ya kupima uzito kwa sababu inatumia betri haifanyi kazi. Nimechukua ahadi na niko katika process ya kuzinunua hizi vitu, niwapeleke zile zile za kizamani za analog, ili at least kusiwe na sababu kuwa haitaki betri wala haitaki power wala haitaki solar. Kwa hiyo hii ni mambo madogo tu nimekutajia ya upande wa afya ambayo tayari mimi mwenyewe nimejaribu kufanya. Juzi Wiyoni napigiwa simu, tayari ile chumba chetu cha first aid kimeweza kutumika kama chumba cha kupigia chanjo kwa wanafunzi. Kwa hiyo ni sehemu ile imefaa tayari. Kwa hiyo mimi tayari yako mambo madogo ambayo nimefanya ya upande wa afya, na kama nilivyokuambia hii ni test call. Mpaka sasa hivi nitasema sijafanya kitu, lakini Mungu akinipa uwezo na uhai na afya na anipe na moyo huu nilionao niendelee kuwa nao, basi watayaona mabadiliko ndani yake.
Asante sana mheshimiwa, asante sana kwa maelezo hayo marefu. Umetaja mambo mengi mashallah, alhamdulillah, na tutakubaliana kwamba mambo yote uliyotaja ni mazuri na ni mambo ya kushukuriwa hakika. Lakini mheshimiwa, kulingana na katiba yetu ya Kenya, majukumu kama ulivyoyafafanua wewe ya MCA yana mipaka maalum, bali hata mfuko wa MCA ni mfuko mdogo sana, kwa sababu hana pesa kwa mfano za CDF, hana special fund ya MCA. Yeye ategemea pesa za county, apeleke pendekezo county assembly kuhusu mradi fulani lipitishwe, ndo lifanywe katika eneo lake. Sasa haya mambo yote umeyataja, bila shaka yahitaji upeo mkubwa, kwanza wa mipaka ya sheria, pili na mfuko wa fedha. Umenifahamu nafikiri. Lakini tuchukue jambo moja moja.
Sana.
Kwa mfano twende katika ishu ambayo umekariri ya elimu. Kwa mfano umetaja issues tatu, elimu, biashara na afya. Twende katika jambo la elimu kwa mfano, tunajua sisi kwamba education si devolved function. Education county yahusika na education ya pre-primary, yani shule za chekechea na TVET colleges. Sasa kuna sehemu hii ya primary na secondary na university, hii haimo katika majukumu ya county government, yani au county assembly kwa nafasi yako wewe. Sasa ni mbinu gani utazitumia ili upate nafasi ya kuweza kutimiza haya malengo yako mazuri na mengi ambayo umeazimia kuyafanya? Kwa mfano nikufupishie swali, kwa mfano ni mifuko ipi ambayo wewe utaitumia kutekeleza mambo hayo uliotueleza?
Naam. Kweli MCA hana uwezo huo wa kufanya, na mfuko huo kweli hana, lakini nitarudi nyuma kama nilivyokutajia kuwa tusipeleke miradi ambayo kwamba haisaidii pale mahali, hata kama wewe huna budget, wewe ndio unaipitisha miradi. Tujaribuni kuleta miradi halia liko sasa. Ni kama kutukua umepitisha ni mapesa mengi. Kwa hiyo kitu ninachosema mimi ni watu viongozi wawajibike kufanya miradi ambayo kwamba inastahiki kufanywa kwa pale mahali, na ni miradi ambayo kwamba ile sehemu inahitaji. Na tukija mfuko wa kando wa ambao kwamba hauko katika budget ya MCA, kiongozi yataka mtu ambaye kwamba kwanza ana moyo wa kufanya. Kiongozi ataka mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kufanya. Kiongozi ataka mtu ambaye kwamba ana mbinu na njia za kufanya. Kwa ikiwa leo hatuko katika uongozi, lakini tumefanikiwa kulist machache katika yale ambayo kwamba tumeyafanya. Kuna mambo hatuwezi kuyataja hapa, hizo ni personal khairat ambazo tunafanya baina yetu sisi na wananchi wa Lamu, na ndugu zetu wa Lamu na familia zetu za Lamu. Hayo hamtoweza kuyaona katika mitandao. Dalili inaonyesha kuwa ikiwa leo wewe wafanya, unaweza kutafuta, na tukiwa katika uongozi si tena kwa njia kubwa zaidi. Maanake sasa hivi niko biashara zangu, niko squeeze na kazi ninazozifanya. Kwa hiyo na kufanya zile shughuli ambazo kwa hii kupata huu wadhifa na mimi kuweza kushughulika Lamu vilivyo, basi nina imani nitaweza kutoa njia nyingi za badala za kuweza kuipeleka Lamu mbele. Ziko Mipango ambayo niko nao mwenyewe, na sisemi siwezi kuitoa hapa, lakini I have a very good strategy ambayo I'm still working on it and I believe, kama nilivyowaambia, hii ni test call, nafanya ni majaribio yale ninayoyapanga kuwafanyia watu wa Lamu, lakini ninao mipango mizuri ambayo mimi nitaileta na nina imani kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu watu watayafurahia, watu watayakubali. Na mimi challenge ninayoichukua hapa, nataka Mkomani Ward ipigwe mfano Lamu County nzima, awe kila mtu akwambie kwa nini si kama Mkomani Ward. Yaani sisi tunataka tuwe ndio kioo cha jamii, kioo cha viongozi wengine. Kama leo tayari kuna sauti imetoka, kuna baadhi ya viongozi wanatembea wanaambiwa, kwa nini we hufanyi kama Faiz? Kwa nini we hufanyi kama Faiz? Fanya kama yeye, kisha ndo uje utuombe. Kwa hiyo tayari siku bado ni mapema, lakini jina limeingia kwa watu wanaopigiwa mifano kwa why wewe huwezi kufanya kama Faiz, na wapo watu wamefurahia mipango yetu. Mfano mdogo tu nitakupatia, ni miaka mingapi sisi tumekaa Matondoni network hakuna? Ni miaka mingapi tumekaa? Ni tangu uumbe ulimwengu. Lakini leo nimechukua time yangu kwenda Nairobi, kuja Mombasa, kutuma ma email, kufuatilia, kukaa na wanakijiji, kuondoa ikhtilafu ya ni sehemu gani ule mnara utawekwa ili wanakijiji wote waridhike ni mahali fulani. Yote hayo mimi nimeyasimamia, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu mnara wa Safaricom leo wawekwa. Mpaka leo umekuwa ni msemo Matondoni, ukipita jamaa kwambia network mpaka chooni, kisha jamaa kujibu ni Faiz Amana huyo. Kitu kidogo kama hiko mtu ataona ni net ulimwengu wa sasa hivi. Leo weza kuwa umebanwa na utungu tu, ni mwanamke ataka kuzaa akashindwa kupiga simu kwenda kusaidika. Leo wewe weza kupatikana na jambo, umejifungia tu kwenye mlango kwenye nyumba, wataka mtu aje kufungulie. Leo weza kuwa umevamiwa na jambazi. Leo weza kuwa watafutwa kibiashara, hupatikani. Kwa hiyo leo kitu kama hii network tu ambayo watu wanaweza kuichukulia ni kitu kidogo, lakini imeleta mabadiliko makubwa na yataonekana ndani ya Matondoni. Kitu kama first aid ni kitu nimekibuni, hakujawahi kutokea Lamu kuwa na shule yoyote ikawa na first aid room. Leo ni kitu nimekibuni, na mimi lengo langu la kubuni ni kuwaonesha viongozi kuwa yes we can, na wao waje wajenge chengine pale ubavuni kikubwa zaidi, au wakiimprove kile kile nilichokifanya mimi. Sasa ukiangalia masala ya network ni kitu kama ni kipya kwa Matondoni, lakini nimekifuatilia na kimekuwa. Masala ya kama oxygen cylinders kupeanwa katika mahospitali ni kitu hakijawahi kufanywa pengine in Lamu, ni kitu kipya tumeweza kukileta, tumebuni. Masala ya first aid room ni kitu hakijawahi kuwepo Lamu, tumekibuni. Leo nenda Makafuni, nenda Funguni, nenda Wiyoni, I mean Funguni, nenda kwa Guyo, kaangalie, tumeanza kuweka athari zetu, tumeweka street light za sola. Ni kitu ambao kwa hakijawahi kuwepo pale tangu ulimwengu uumbwe, lakini hata kama ni chache nilizoziweka mimi, lakini ni alama nimeziweka kuwakumbusha walioko mamlakani, kuwakumbusha walio kwenye madaraka, na kuwakumbusha wale wanaotaka madaraka, au kuwakumbusha wale wenye uwezo wa kifedha ama wenye uwezo wa kutafuta misaada, kwa wale pia wanastahiki kupata ule mwangaza kama watu wengine. Leo ukiangalia cases kwa Guyo za raping zimetokea. Leo ukiangalia kwa Guyo cases za watu kuvamiwa zimetokea. Leo ukiangalia kwa Guyo watoto hawawezi kusoma usiku kustudy just because hawana power supply. Haimaanishi kuwa hiyo sola tulioiweka sisi ndio wanafunzi wote wataweza kwenda chini ya ile sola wakae watwalie usiku. La, wawe wanafunzi ni 100, wamepatikana wawili au watatu kuweza kupata ile fursa ya kuweza kujisomea pia usiku, kufanya studies, wakapata nafasi kama watoto wengine katika mji mwingine. Is it not a change? Je, hii si faida kwa jamii? Kwa hiyo tumefanya hii, ni mfano tu mdogo, na mimi lengo langu ni kuwaonesha ndugu zangu walioko uongozini, wanaotaka uongozi, waliotoka kwenye uongozi na wenye uwezo wa aina yote, kuwa tuweni ni watu wenye kubuni, na mtu asione kitu kichache unachokifanya kuwa kina impact gani.
Kwa kina uzani gani au kina faida gani? Chochote utakachokifanya, if you cannot make the whole world green, then plant just one grass. Hiyo pia itakuwa ni change. Kwa hiyo mimi zangu zaweza kuwa ni tiny tiny projects, lakini nagusa kila mahali na nina malengo ya kuwakumbusha ndugu zangu. Tumeambiwa fadhakir, sio kumbushaneni, fa inna dhikra tanfau muminun. Kuna kukumbushana kwa midomo, kuna kukumbushana kwa vitendo, kuna kukumbushana kwa mifano. Kwa hiyo mimi nawashajiisha wenye uwezo hapa tu sisi kwenye Zoom sasa hivi tukianza kudiscuss tuseme tunataka kutoa solar light 100 zitatoka sasa hivi, na kesho tutakwenda kuangalia strategic points ni wapi ni wapi ni wapi, tuguse tuzitupe. Sawa, sio shamba lote litapata mwangaza, lakini si umepungua giza. Kwa hiyo ukiangalia mambo ya first aid ni kitu hakikuwepo Lamu. Ukiangalia sola hizo taa za street light kama kwa Guyo, Makafuni, Funguni ni kitu hakijawahi kufanywa. Ukiangalia masala ya minara ni vitu havijawahi kutiwa katika uzani wa kisawasawa, watu kuona umuhimu wake, bila kuwalaumu viongozi, lakini wako na mambo mengi wanaofanya mazuri, tunawapongeza na kuwasifu, lakini yapo madhaifu yanayotokea katika sehemu yote, katika sekta yote, na mimi zaidi najaribu kufocus kuangalia ni vitu gani essential muhimu twahitaji kuvipata pale Lamu ili watu waweze kubadilisha maisha yao.
Asante sana ndugu yangu Dr. Faiz kwa maelezo hayo. Muda umepita na ni haki niwapatie waliohudhuria nafasi na wao kuuliza maswali, lakini maswali yangu ya mwisho mawili kwa ufupi sana. Je, hii mipango yote unayoifanya na haya maendeleo japo ni machache kama ulivyosema mwenyewe, lakini labda kwa watu wengine ni makubwa, kwa wale wanaohitaji, wafanya kwa kushirikiana na viongozi ambao wako mamlakani kwa sasa, ama huna ushirikiano wote na viongozi ambao wako mamlakani? Na nikisema viongozi simaanishi MCA peke yake.
Huwezi kuingia katika nyumba ya mtu. Lamu ni kwetu, watu wa Lamu. Naam.
Nasema na silengi kwamba MCA peke yake, na mbunge na governor na senator na woman rep. Naam.
Mimi kama nilivyotangulia kuambia, Lamu ni kwetu, Lamu pia ni kwangu, Lamu ni kwenye familia yangu, viongozi walio katika madaraka wote ni wangu. Nashirikiana na kila mtu na nashukuru, sifanyi hafla yoyote bila kunotify the government, bila kunotify washikadau wa Lamu, bila kunotify mtu wa aina yoyote wa Lamu, na nafanya ushirikiano kadri inavyowezekana. Wapo wanaonipa ushirika 100%, wako wanaonipa 50%, wako wanaonipa moyo tu, wako wanaonipa mwongozo. Siyafanyi peke yangu, si kuwa ni akili yangu au fedha zangu peke yangu au nguvu zangu, ni ushirikiano wangu mimi pamoja na jamii ya Lamu, ikiwemo serikali ya Lamu. Tunashirikiana na nina mkono wao kwa namna nyingi tofauti tofauti, kwa sababu siwezi tu mimi leo nikupe mfano, ile silinda tu niloichukua, sikuichukua tu nikaitia oxygen nikaileta, nimeipeleka kwa certified company ikaweza kuangaliwa, ikapata attestation, ikapata muhuri, nikawasiliana na sekta husika na kupewa idhini kuweza kuikabidhi. Kwa hiyo huwezi tu wewe kwenda hospitali ukasema utachukua blood pressure machine ama utachukua weighing machine scale au utapeleka kitanda au utapeleka detergents za kusaidia usafishaji bila ya kupata idhini ya wahusika wa sekta hiyo. Bila kusahau niko na small project kama nilivyokuambia ni tiny ones ambazo tumeanzisha, huu ni mwaka wa tatu. Tuna supply detergents ikiwemo Dettol, Jik, Harpic, acid na sabuni ya kawaida ambazo all each one ni 1.5 liters. Ni bidhaa aina tano hizo tumezitoa fi sabilillah kwa misikiti iliyoko Lamu yote, tunaipeana for free. Kuna wanaokuja kufuata, kuna tunaowapelekea na kuna wengine pia hawaji kufuata, despite kuwa tumetangaza multiple times kuwa tuko na bidhaa hizi zinapatikana mahali fulani, njooni mchukue for free. Tumezipeana kwa misikiti ya Lamu, Na siku yote ninapokuja Lamu, ninapokuwa na ziara za shule, pia huchukua package zile nikawapatia. Ninapokuwa na ziara za kwenda mahali, huzichukua mimi mwenyewe nikapeleka, nikawapelekea wale watu. Kwa hiyo ndio nakwambia civic education ni muhimu sana, twafaa kufanya na public participation katika mambo yetu yote, ili kuwe na ushirikiano, ili wananchi warudishe imani kuwa kiongozi anaweza kutuongoza na tunaweza kupata faida kwake, kwa sababu ule ukweli, ndugu zangu wa Lamu wamekufa moyo katika nafsi zao. Mimi siwalaumu, ni kwa sababu ya matokeo walioyapata, wamekufa moyo na viongozi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi sasa kutenda, kama ule msemo unaoambia tulitenda, tunatenda na tutatenda, kuhakikisha hata kama ni mambo madogo madogo, lakini yawe ya kuendelea, na tuwafanyie watu wa Lamu ili irudi ile imani kama ilivyokuwa mwanzo kwa viongozi.
Asante sana ndugu yangu Faiz. Swali la mwisho sasa, ndio nipate kutoa nafasi kwa washiriki kuuliza maswali yao. Tunajua sasa hivi kuna juhudi za watu kutaka kuleta umoja ya msemo unity of purpose, ili katika wakati wa uchaguzi wagombezi wapungue katika hizi nafasi za kugombania vitu tofauti tofauti, ili nafasi zisitutoke kama zilivyotutoka mwaka 2022 baadhi ya viti. Itokee kwamba jamii imeamua mwingine astahiki zaidi kupata nafasi ya MCA mbali na wewe, je, utakubali kumuunga mkono huyo mtu mwingine?
Taban, jopo ambalo litakaa kutuassess sisi na kumwangalia nani anaifaa, ni lazima tulijue hilo jopo ni jopo gani kwanza, na tulione jopo mwelekeo wake. Ikiwa tumeliona ni jopo la sawasawa, na nataraji litakuwa ni la sawasawa, sina shaka na hilo, tutapeana mkono na kushirikiana, kwa sababu ikiwa hatutokubali maneno ya wazee, hatutokubali maneno ya watu ambao kwamba twaamini ni wenye hikma na they mean good to us, then itakuwa mimi naja kumwakilisha nani? Muhimu ni ushirikiano wa ukweli. Muhimu tuijue hiyo scale ya kupima kiongozi. Ni kama nilivyotangulia kuambia, asiangaliwe kiongozi ni jamii fulani, asiangaliwe kiongozi ni ndugu yangu, asiangaliwe kiongozi ndo anayekuja kutuzika kila siku, ndo anayekuja kwenye harusi kila siku. Aangaliwe kiongozi ambaye anaweza na anaweza na anaonekana kuwa anaweza kuleta mabadiliko katika hii Lamu, kwa sababu tusichukueni uongozi kama for granted, kusema si tumjaribu ni miaka 5 tu kisha tutamtoa. Miaka 5 yaweza kumean a lot katika maisha yetu. Miaka 5 yaweza kubadilisha umri wetu ukawa hali mbaya, na miaka 5 yaweza kubadilisha maisha yetu yakawa mazuri to an extent ukaperform wewe kisawasawa. Kesho baada ya 5 years amekuja mwingine kuchukua uongozi, asimalize miezi 3, na umma wote wakatoka wakaenda wakamfanyia maandamano kwenye nyumba yake, wakamkoboa ndiamu ikamwe, wakamtoa, licha ya kumtoa kwenye county. Lakini hayo hayatopatikana mpaka aje mwenye kuwakinaisha watu wa Lamu kuwa kweli wapo watu ambao kwamba wanaweza ule uongozi na wana nia ya kufanya yale mambo. Kwa ushirikiano tutapeana iwapo mizani za kutupima zitakuwa ni mizani za uadilifu, kwa sababu ikiwa mizani hazitakuwa za uadilifu, itakuwa na mimi natenda, nitakuwa nawatendea makosa watu wa Lamu kukubali maamuzi ya kumwata mtu ambaye kwamba najua enda kuiangamiza Lamu.
Asante sana.
Lakini lau mizani itakuwa ni mizani ya haki, nitaunga mkono 100% na nitakubali kupeana ushirikiano, sio kuacha kugombea, bali kumsaidia yule wanayemwona kuwa anastahiki kuwa kiongozi, kwa sababu lengo langu ni mafanikio ya Lamu.
Shukran sana ndugu yangu Faiz Abubakar Ahmed Amana kwa maelezo hayo marefu yenye ufasaha na umahiri wa hali ya juu. Sina budi kukomea hapa katika awamu yangu ya kuuliza maswali na kuwapa nafasi walioshiriki nao kukuuliza maswali. Tuwakumbusha kwamba kuna njia mbili za kuuliza maswali. Njia ya kwanza utainua mkono kupitia icon hapo ya Zoom, kuna sehemu utabofya, tutaona mkono wako umeinuka.
Tukupe nafasi ya kuuliza swali na baadaye njia ya pili ni utaandika swali lako kwenye chat box na muongoza kipindi ndugu yangu Abdulkadir atasoma yote yaliyoandikwa katika chat box. Nikitoa shukrani zangu za dhati, narudisha kipaza sauti kwa Abdulkadir aendelee na awamu ya tatu na ya mwisho ya kipindi chetu. Shukran wa jazakumullahu khairan.
Shukran bana Dr. Idrus na Mheshimiwa Faiz. Bila shaka naona kuna mtu ameinua mkono wa kwanza, nikimpa nafasi Maamun Abubakar. Mr. Maamun, karibu.
Sasa asante, shukran. Assalamu alaikum Dr. Faiz.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nimesema Lamu kwa miaka hii ya karibuni kumekuwa na matukio mingi ya uhalifu, especially mambo ya mihadarati, mambo ya kukatana vipanga na mambo kama haya yalikuwa hayatokei kiasi cha miaka 10 iliyopita. Haya mambo yalikuwa hakuna, lakini kwa sasa naona yanaongezeka, yanatuathiri sana mambo ya uchumi na mambo ya utalii na kadhalika katika kisiwa cha Amu. Je, uko na mipangilio gani kupambana na janga kama hili la mihadarati na mambo ya kukatana vipanga na uwizi katika kisiwa chetu cha Amu? Shukran.
Shukran kwa swali lako. Mihadarati kwanza ni tatizo sugu la ulimwengu mzima, na twafahamu sisi kuwa sekta hii imeshikwa na mabepari ambao kwamba wana nguvu fani, lakini haimaanishi kuwa ndo tutatoa nafasi kuwawacha waweze kufanya wanayoyataka ama waendelee kufanya vile wanaotaka. Jambo la kwanza katika mihadarati kupambana nayo ni kuhakikisha kuondoa idleness. Vijana wakishughulishwa katika masomo, vijana wakishughulishwa katika kazi, vijana wakishughulishwa katika sports, vijana wakishughulishwa katika masomo ya kidini, kupelekwa kusoma, kupata imani, kujua la sawa na la makosa. Hii ni njia moja kwanza itapunguza matatizo kama haya. Jambo la pili ni watu kuondoa uso wa kuoneana haya. Kuna system iliyowahi kufanywa Lamu, name and shame them, ya shule wanakwenda baadhi ya watu na wanawapatia wale watoto vikaratasi, anaambiwa andika jina la mtu unayemjua wewe ambaye ni drug peddler, anauza mihadarati, alafu inachukuliwa sum of all the papers, ni jina gani limetajika sana, na haya majina yakakabidhiwa kwa serikali na hakuna action ilichukuliwa. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuhakikisha tutafuatilia haya mambo kwa kuhakikisha kuwawekeza kwa vijana, kuweka bizi katika kazi au bizi katika masomo, ni kuhakikisha ni kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuwaelimisha watu athari za matumiaji ya madawa kama haya, ni kuhakikisha kushikana, kuwa na ushirikiano wa hali ya juu na serikali na hawa watu ambao kwamba wanadili na vitu kama hivi waweze kukamatwa, na hakuna namna hawa watu wataweza kuachiliwa lau ushahidi utakuwa umekamilika kwa wao ni wahusika wa vitu kama hivi, kwa sababu leo watu wanakamatwa, lakini kama wanakuwa na matembezi na kesho unamwona mtu amerudi pale pale ground. Kwa hiyo kwanza ni sisi jamii ikiwa tutakuwa committed kusema no na hatutaki hichi kitu, tukipata nguvu ya jamii then tutaweza kuisukuma serikali na kupambana na mambo. Kama wataka kununua maziwa utaambiwa duka fulani yauzwa, na leo ukisema wataka kununua kitu kama hiki utaambiwa mtu fulani wauza. Sasa ni kwa nini hawa watu wako free wanafanya hizi biashara bila kujali, bila kuogopa? Ni kuhakikisha kuwa kutakuwa na penalties za hali ya juu, ili mtu mpaka awe anafikiria kuingilia biashara hii au itakuwa yeye amejitia katika matatizo. Kwa hiyo haya ni mambo yataka ushirikiano wa jamii, haya ni mambo yataka ushirikiano wa hali ya juu ya serikali na viongozi walioko, then tatizo hili linaweza kupigwa vita.
Shukran. Wacha nimpe nafasi Swabir.
Wa pili ni Sabir. Sabir, karibu. Sabir, nafasi ni yako, umeinua mkono Sabir. Wacha basi nimpatie Sada Hassan. Sada Hassan, karibu dadangu.
Naam, nimerudi, tafadhali. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nina maswali mawili ndugu yangu Dr.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Faiz. Nimefurahishwa na mengi yenye umeongea, lakini nina maswali peke yake nataka kukuuliza.
Naam.
Katika County Government Act ya 2013 kuna katika masuala ya establishment of office of village administrators ambao ni article 52 na katika village councils. Sasa hii tukiwa tuko kwenye awamu ya tatu baada ya serikali ya ugatuzi, mpaka sasa Lamu County hatujaweza kupata hivi ofisi hizi ama wenye kushughulika na masuala ambao majukumu yao yameelezewa ni kusaidia serikali ya county katika kutekeleza ama kufanya ule wajibu wao baina ya executive, county government na wenyeji ama wanati. La pili, kuna swala la Children's Act 20, 2022 revised article 14 inasema kwamba county government itawajibika ku create recreational centers za watoto, na mpaka sasa inaona kwamba kama ni Lamu kumetengezwa viwanja viwili, ambapo hivi sasa sijaona kwamba kwa maeneo mengine yote Lamu County imefanya jambo hili. Sijui kama wewe ukichaguliwa utalifanya vipi? Na labda nina moja la kuongezea la mwisho katika hao masuala ya watoto, kuna swala la Children Protective Unit, Protection Unit pia Lamu County hivi sasa hatuna. Sijui wewe ukichaguliwa una mtazamo gani ama una msukumo gani kuhusiana na haya ambayo nimekuuliza? Asante.
Naam, Mheshimiwa Faiz.
Shukran kwa maswali yako. Suala la wazee hususan ukitaja kama wazee wa mtaa, kesi nyingi ambazo zinakwenda kwa chifu au zinakwenda kotini, zile kesi zikimalizika mara nyingi hubakisha kida, kwa sababu aliyeshindwa siku zote haridhiki. Lakini kesi nyingi zinazomalizwa kiwazee wa mtaa ama kifamilia, basi kesi kama zile mara nyingi humalizika kwa uzuri na ikawa huwa hakuna ugomvi na watu wakapata haki zao kwa amani na vizuri. Kama upande wa mirathi, mara nyingi mkimalizana nyinyi kama familia, lile jambo huisha vizuri. Kwa hiyo kitu kama hiki ambacho kwamba ni very important katika kusaidia serikali hususan ikiwa county na jamii, ni vitu kama vimefanyiwa, ukiona bajeti zake hazijatolewa, huwa kuna sababu nyingi pale ndani, aidha kuna mvutano katika county, aidha kuna makubaliano fulani hayajapatikana, ama kuna vitu ambavyo vimepewa kipaumbele zaidi kuliko hiko, na sijui kwa sababu ya nini. Lakini suala kama hili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kama nilivyokuambia kabla, nilivyokuwa nikiashiria awali, kabla ya mimi kutaka kufanya maendeleo ya aina yoyote, nitahakikisha nilete jamii, vichwa vya jamii ambavyo kwamba tuna imani ni vichwa vinaweza kutuongoza kwa kujua matatizo yetu ni gani na kutoa rai solution zake ni kitu gani. Nitakuwa na multiple meetings na different stakeholders, kukaa nao chini, which now already mimi nafanya na nachukua data zangu kuweka chini, kujua shida ya Lamu nini na zinaweza kutatulika kwa njia gani. Kwa hiyo mambo kama haya ni tayari yako katika diary yangu, ni mambo yako katika kichwa changu, na mimi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nitahakikisha haya mambo kwa namna yoyote, nikipata ushirikiano wa ma MCA wengine, basi hizi act ambazo ziko pending na zimepitishwa ni lazima tutaziletea query na to make sure tupate majibu ni kwa nini hazijatekelezwa na zitatekelezwa kwa muda gani. Kwa hiyo masala kama haya inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutayapigania, kwa sababu ndiyo mambo yanaweza kutatua matatizo mengi ambayo yako katika grassroots. Upande wa Children Protective Unit, watoto wanadhulumika kila siku, na I'm very sorry to say, wanaweza kudhulumika kwa wazazi, wanaweza kudhulumika kwa ndugu, wanaweza kudhulumika kwa walimu, wanaweza kudhulumika, yani in short, Mtoto ni mtu hawezi kujitetea. Mtoto ni mtu anahitaji kusaidiwa, anahitaji kutazamwa, anahitaji huruma, anahitaji mwongozo. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu muhimu sana, ni lazima kuwe na hizi institution ziwe very strong. Leo ukienda maeneo mengine utaona mtoto hata we mzazi kumkaripia, lao akija kikushtaki utakuja kukamatwa, tena ikiwezekana upelekwe kwa physiotherapy, kwa daktari wa kichwa akutazame, psychiatrist, ama upelekwe kwenye sessions kadha wa kadha wa kadha, uangaliwe wewe pengine una upungufu ama hujui kumlea ule mtoto. Kwa hiyo vitu kama hivi kwetu vimekuwa neglected. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watu hawajaona umuhimu wa mambo kama haya. Leo nani Lamu utaona akwambie ni mgonjwa anaenda kumwona daktari wa kichwa? Very rare. Utaambiwa ana baridi zabisi huyo, ana upepo mbaya huyo, ana kitu fulani huyo, mpe kombe basi amekwisha. Kwa hiyo narudi tena pale pale, haya masuala yote ambayo yanaulizwa hapa ni lazima turudi tukae chini, kuwekwe vichwa ambavyo vitaweza kugonganisha hizi fikra na kutafuta root cause ya haya matatizo na kujua solution zake. Shukran.
Shukran Dr. Mheshimiwa Faiz. Vile vile niko na dada yangu Sada, tafadhali karibu. Tafadhali muangalie wakati wenye kuuliza, msitumie wakati mwingi wenye kuuliza. Tafadhali maswali yasikuwe zaidi ya mawili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu yangu, mtoto wangu Faiz, swali langu ni when you become an MCA, what are your plans about protecting women? I mean, violence against women. Kwa mfano, hivi karibuni aliuawa mwanamke kule upande wa Kashmiri na aliuliwa kidhilali, maanake aliuliwa vibaya sana, akazikwa, alafu akafufuliwa tena, alafu ndo akazikwa maskini, 8 days in the grave, na mtu ameshikwa, lakini sikusikia mtu mmoja Lamu kutetea, lakini kama angeliuliwapo mjini Lamu ama Mkomani ingekuwa ni fujo na news na ni katika Msomali Muorma, something like that. Kwa hivyo kama wewe manake ukiwa MCA, what are your plans kutetea watu wote wa Lamu?
Watu kupata usalama, hususan kina mama ambao ni dhaifu na wanahitaji zaidi kuwa protected, ni haki ya kila mtu, na haki hii haitobaki Lamu peke yake, ni hata ukiwa nje ya Lamu, mwanamke ni lazima alindwe, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuumba mwanamke kwa namna alivyomuumba mwenyewe, na sisi wanaume tumeambiwa ndio wasimamizi wa hawa kina mama. Kwa hiyo ni wajibu wetu mkubwa, kama nilivyotangulia kusema kuwa kuna so many society offices ambazo ziko nje ya nchi, lakini kwetu huwezi kuvipata, kama masala ya child care au masala kuna abuse ya vitu fulani au masala kuna matatizo fulani. Utaona kwetu ni programs ambazo kwamba haziingia akilini, yani watu hawaoni hata umuhimu wake. Lakini nitahakikisha kina mama na jamii yote kwa jumla, si kina mama peke yake, ni lazima wapate haki zao, na njia peke yake ya kuwalinda hawa kina mama ni kuziweka ofisi ambazo wanaweza wao kwenda kupeleka malalamishi yao, na ndani ikawa kuna sheria kali kama zile ofisi ambazo ziko hapa Mombasa, utaona za mambo ya watoto. Leo wewe ukiinua simu tu kucomplain kuhusu mtoto, basi ile action utakao kuchukuliwa, wewe mwenyewe utakuwa waogopa na utakuwa uko tayari kucompensate ama kunegotiate ama kujirekebisha. Kwa hiyo ikiwa nchi haina mlinzi, basi amani haipatikani. Na ikiwa hapo Lamu wanawake watakuwa hawana mwenye kuwalinda, hawana mlinzi, hawana wenye kuwafuatilia wanapokuwa wamedhulumika au kupata shida, basi watu watatake advantage. Kwa hiyo sisi tutahakikisha kina mama, hususan kina mama wanao karibu na kuwapatia shikio kwa yoyote yule ambaye kwamba atakuwa amemdhuru yule mama kwa namna yoyote, basi hatua kali zichukuliwe za kisheria ili yule mama apate haki yake.
Naam, wacha sasa hii nimpe fursa ndugu yangu Bashir. Tafadhali Sheikh.
Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwanzo ningetaka kumpongeza Dr. Faiz kwa zile achievements zake zote alizozifanya katika hii eneo la Lamu. Kusema kweli, yale anayoyafanya yeye hayawezi kuwa compared to any other politician katika kaunti hii. Amefanya mambo mazuri na amefanya mambo out of the box, mambo ambayo hayakutarajiwa kuwa yana umuhimu katika jamii, especially ukiangalia upande wa kuprovide first aid kits. Wajua mimi kama coordinator wa Red Cross siku za nyuma, hili ilikuwa ni mradi muhimu sana ambao nilifanya zaidi kwa upande wa Lamu East, kupeana first aid kits katika kila kijiji ndani ya Lamu East, kwa kiasi tuka establish a first aid center in Faza. So hili ni jambo la maana umelifanya na ni jambo ambalo Mungu akutilie, akupe uwezo zaidi kuwa kesho utaweza kulifanya kwa ukubwa zaidi. Yale unayofanya ni makubwa na yameleta mfano mzuri katika jamii.
Amin.
Swali langu ni swali la rahisi and simple and la kujaribu kukuelewa tu. Mara nyingi katika siasa, wanasiasa huwa na political slogan. Ile political slogan ndio inayo drive the citizens. Kwa sababu gani? Political slogan ndio inayoeleza aspirations za wananchi. It taps on the energy of the people. Zile slogans zinawapa watu a vision for the future, and that is a positive future. Tuseme kama slogans kama Black Lives Matter, wengine walisema Making America Great Again, umenifahamu? Kama mwingine ndugu yetu nani huyu mchachuzi alisema twiga huona mbali. It's all about vision and it's all about aspiration of the people. Unaona, it's all about the energy, drawing into the energy of the people. Sasa je, wewe hii slogan yako itakuwa ni gani ya kisiasa? Au itakuwa ni slogan ya ni tamu si tamu? Swali langu ni hilo peke yake.
Shukran kwa swali lako zuri, na actually slogan yangu ni very simple na inanizungumzia mimi nilivyokuwa na inanizungumzia mimi hivi nilivyo, na nataraji pia hicho nilichokiforecast kitabaki kuwa ni hivyo hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi nawaambia watu wa Lamu, maneno yangu ni mafupi: tulitenda, tunatenda na tutatenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Dr. Faiz ndio dawa ya Lamu.
Shukran. Wacha saa hii nimpatie nafasi.
Shukran sana, shukran sana. Well said, na alhamdulillah, it gives a vision for the future. Asante.
Shukran bana Mashekh, na vile vile saa hii dada yangu Raya ameinua mkono. Dada yangu Raya, tafadhali karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kiongozi Faiz, hali yako nawe?
Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe nataraji mzima.
Alhamdulillah, neema almaula. Kwa hivyo kwanza kutoa pongezi kwa waandalizi wa hili ambao ni ndugu zetu Bomba hapo, ndugu yetu Bahsan Abdul Qadir na natumai na dada Muna pia yuko hapo. Na mambo alikuwa nimeandika nikuulize, naona moja kama ulikuwa ushalijibu kuhusu utafanya mikakati gani ya kupigana na mihadarati, kwa sababu ni kidonda sugu ambayo Limetusumbua sana.
Ikinyesha mvua inamnyeshea.
Yesu aliweka mute please. Ya pili ni kuhusu masuala haya ya LGBTQI. Yaani utatumia mbinu gani mbadala, kwa sababu jamii yetu watu wengi wameingilia kwenye mambo haya ya uliwati na usago na yani mambo hayo. Sasa we utatumia mbinu gani kuhakikisha kuna mbinu mbadala ili kuwatoa watu kwenye jinamizi hili la LGBTQI na masuala ya mihadharati? That is one. Two, nilikuwa nataka kukupa information tu Dr. Faiz, nimekusikia hapo ukisema habari ya kama yani wanawake hawana utetezi. Kuna taasisi nyingi ziko, pengine hujafanya research yako. Sisi shirika letu la Women Alliance ni moja katika mambo ambayo tunafanya. Kuna wenzetu kutoka Muhuri Muslim for Human Rights, hayo ni mambo ambayo wao wanafanya. Kuna wenzetu kutoka Haki Afrika, ni mashirika ambayo yako mashinani, ni mambo ambayo wao wanafanya. Pia tuna Muslim for Women and Protection of Rights, hawa MWAP. Kuna Faza Youth Action Group. Hizi ni baadhi ya mashirika. Tuna wenzetu shirika la vijana la ndugu yetu Walid, Lamu Youth Alliance na mengineo ambayo pengine hapa sikuyataja. Na harakati kubwa ni za kulinda haki za watoto na kina mama, na tumepiga hatua kubwa kwa sababu ya uwiano sisi na wenzetu wa kufanya mambo kama haya, kwa sababu hawezi kufanya mtu mmoja, na tuna natija nyingi. Pengine ukikaa na sisi tutakueleza hata zile mbinu tunazotumia, success stories ambazo tumepata kwa kupigania kuwatetea watoto walioko hapa Lamu na wanawake na vijana wetu. Pengine hayo hizo ni habari ambazo wewe ulikuwa huna, maanake nakusikia hapo ukisema wanawake hawana mtetezi, ama wewe ndio utaleta zile taasisi ndio sasa zije zifanye kazi. Na tunafanya kazi kwa karibu na idara ya polisi, idara ya hospitali na idara ya mahakama. Mashirika yote haya niliyokutajia wako kwenye Court Users Committee. Mambo yakifanyika kama haya, tunakaa na wawakilishi wa idara tofauti na tunawasaidia wenzetu. Dadangu Sada, nikikujibu kuwa hili jambo la juzi lililotokea, sisi kama viongozi sote tulikuwa mbele na hatua za kisheria zimechukuliwa, lakini watu mpaka wafuate mfumo wa sheria. Hawezi kushikwa mtu leo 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 akahukumiwa, lakini yule aliyefanya mambo yale ameshikwa kabla yule bibi kufukuliwa. Kwa hivyo sisi tunaamini na taasisi hizi nilokutajia za hospitali, polisi na mahakama kuwa haki itatendeka, na yule mwanamke mwenzetu aliokuwa ameuawa kinyama, mimi mwenyewe personally nilikuwa hapo akifufuliwa na nikasikitika sana ile hali nilomuona wenzake waliomfanyia. Kwa hivyo ziko taasisi jamaa, twasaidia, na mambo ya sheria lazima ufate sheria zake na haki itapatikana. La mwisho ni swali la kizushi nitaka kumuuliza Dr. Faiz. Mimi sikusikia, nimeingia kuchelewa, lakini naam, swali la kizushi la mwisho, uwepo wako hapa, wajua wewe umeelezea mambo mingi ambapo yale mambo ambayo umeelezea hivi sasa Faiz yamepita daraja ya mtu kuwa MCA.
Tafadhali, tafadhali.
Natamani yani ungekuwa unkuja huku chini ukashauriana na wenzako, hii nafasi ukamwachia mwingine ambaye aweza kufanya, kisha wewe ukapigania cheo kingine, mfano ubunge ama useneta. Nguvu zako ni nyingi kushinda hiki cheo. Sasa utakapokutaguliwa kuwa MCA utakuweko hapa hapa Faiz, ama utakuwa ni wale waheshimiwa wa kusafiri? Familia yako utaileta? Kwa sababu hawa ambao tumekuwa nao tangu ugatuzi uwepo, watoto wao wasoma hapa hapa skuli. Mheshimiwa Shehuna watoto wake wasoma Mkomani, wasoma Lamu Girls. Hata Mheshimiwa Basode msichana wake alimaliza hapa, yuko pale Lamu Girls. Wewe yani utakuja kukaa na sisi kama familia ama utakuwa ni mheshimiwa wa kusafiri Alhamisi mkipata nafasi wenda zako kuangalia familia? Shukran sana kwa kunipa nafasi.
Haya, shukran.
Asante sana kwa maswali yako mazuri ambayo kwamba
Pia tayari watu wakuwa watauliza maswali, maelezo yapungue. Tuulize maswali, maelezo yatakuwa baadaye.
Naam, Bwana Mheshimiwa Faiz, karibu.
Asante sana kwa swali lako zuri, ndugu yangu kipenzi changu Raya.
Sauti, sauti Dr. Faiz,
Swali lako la
Faiz, kuna shida ya sauti nafikiri, tafadhali hebu angalia mitandao yako.
hatusikii.
Suala la kutajwa matukio yaliyotokea karibu na tukajibu kuwa tutaweka ofisi husika.
Bado Dr. Faiz, Dr. Faiz, bado angalia kipaa chako cha sauti, angalia ala zako, sauti yako haitoki vizuri. Naam, karibu.
Haya, sasa unipata vizuri?
Vile vile bado sauti inavutavuta bado.
Ngoja niangalie network. Haya, sasa hivi mnanipata vizuri?
Vile vile bado sauti inakuwa mzito, inavuta sana, ina bass na inavuta bado.
Sasa nifanye nini?
Bado.
Haya, sasa mnanipata vizuri?
Vile vile.
Mimi itakuwa ni mtandao.
Itakuwa ni mtandao, sijui utafanya vipi ndugu yangu. Kwa dakika moja.
Ngoja nibadilishe.
Angalia hizo waya hujatia uzuri, hebu angalia connection.
Natumia laptop, haitaki waya.
Kuna mwenzetu hapo Walid kwenye message asema exit alafu rudi.
Ngoja nibadilishe internet. Maybe ni internet.
Inshallah.
Na sasa mnanisikia ama ni vile vile bado?
Bado vile vile ndugu yangu.
Ngoja.
Dr. Bahsan, unayafahamu haya mitandao, hebu tupe mpe nasaha Mheshimiwa Faiz afanye nini, atoke ama arudi pengine.
Vizuri ya exit alafu
Nabadilisha internet.
amepatikana sasa, amepatikana. No.
Ngoja nabadilisha internet.
Oh, sasa yuko sawa, sasa yuko sawa mheshimiwa, safi kabisa.
Sawa sawa sawa.
Sasa wanisikia vizuri ama bado?
Sana vizuri, karibu karibu ndugu yangu, pole sana.
Okay. Haya, hakuna shida. Shukran dada Raya kwa swali lako na suala la lililotajwa kuhusu hifadhi ama kulindwa ama kupewa haki kina mama. Ni kweli yako mashirika mengi, lakini nilipotaja kuwa tutaweka ofisi husika na nikataja kuwa tutawaweka washikadau wote wa Lamu ambao kwamba wanahusika katika sekta hizi, ni kwa miongoni mwa mashirika ulioyataja wewe, tutakuwa nayo kwa pamoja, tuweze kushirikiana nao pamoja ili watu waweze kupata haki zao. Hatukusema kuwa hakuna mashirika, la, yapo, lakini kuziunganisha nguvu pamoja, kuviunganisha vichwa pamoja, na kila shirika lina mawazo yake, fikra zake na njia zake ya kusolve mambo. Tutakapokuwaleta pamoja, basi nina imani kutakuwa na tija kubwa zaidi na kutakuwa na ushirikiano mzuri zaidi. Nafikiri swala hilo nimekujibu kwanza.
Naam, tuendelee Dr. Faiz.
Haya, tukija katika masala ya uwezo wangu na wadhifa ninaogombania. Jambo la kwanza, wadhifa wowote katika hii Kenya, kila citizen wa hii nchi ana haki, ana constitutional right na ni democratic right yake kuweza kupigania wadhifa wowote katika nchi hii, ikiwemo uraisi mpaka MCA. Kwa hiyo na mimi nina imani ni Mkenya, na mimi nina imani ni mtu wa Lamu. Kwa hiyo mimi ninao haki ya kugombania despite uwezo wangu uwe ni mkubwa ama uwe ni mdogo. Na tukija katika masala ya hayo niliyofanya mimi Yametathminiwa kuwa ni maendeleo ambayo yako beyond uwezo wa MCA, maendeleo ambayo yako beyond pengine kwa upande fulani ambao kwamba MP anafanya. Je, hii si ni credit kwa watu wa Lamu kusema leo basi wanishike, wanitapilie, waniambie bakia hapa Lamu, ili hii neema yako ibaki hapa, ili hii mvua yako ibaki hapa, ili haya matunda yako tuweze kuyatumia sisi, au neema hii ni kufukuzwa kupelekwa mbele? Kwa hiyo mimi nilivyotangulia kusema kwetu ni Mkomani na kwetu ni Riadha. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Lamu, asili yangu ni Lamu, wazee wangu ni wa Lamu. Qur'ani yangu ya kwanza nilifunguliwa na mtu wa kutoka Lamu. Skuli yangu ya kwanza nilianza kusoma ambayo ni nasari, shule ya chekechea, nilisoma kutokea Lamu. Na alamatul iman hubbul watan, alama ya mtu mwenye imani ni kupenda watani wake. Kwa hiyo na mimi naona nawajibika zaidi, tena naona kama nimechelewa, kwa nini sikuja tangu kitambo, nikaja nikashirikiana na watu wangu wa Lamu. Na haya maendeleo ambayo kwamba tumejaribu kuyafanya ambayo ni machache, ni peanut ambayo tumefanya mpaka sasa hivi, hayakuanza leo wala jana, kwa sababu nina azma ama nina ambition ya mimi kutaka kuwa kiongozi. Ikiwa ni registration yangu ya kwanza ya Lamu Development Scholarship, wallahi alhamd, tuliregister tangu 2011 na nina imani zimepita election si chini ya mbili tangu muda ule mpaka sasa, na sikuwahi kusikika wala kwa dhihaka kusema nilikuwa nataka uongozi, kumaanisha it was a pure hand which I was giving to Lamu just because ya moyo wangu na imani yangu, na sikuwahi kipindi chochote kuitia hata kwenye mitandao, kwa sababu ilikuwa ni my personal, nafanya baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu na watu wangu. Haikuwa na interest ya aina yoyote. Ni kama ile Saidina Ali katika ile Qur'ani ikisema, la nuridu minkum jazaan wala shukura innama nut'imu liwajhi llah. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya mapendo yangu, kwa ajili ya imani yangu, kwa ajili ya mji wangu, kwa ajili ya watu wangu. Kwa hiyo leo nimeweza kufanya hayo machache, na nawaomba muniombee Mungu anipe umri, anipe afya, anipe uwezo na anipe na thabata ya mimi kuweza kuendelea kufanya hayo naweza kuyafanya. I believe ndugu yangu Raya, wewe wafaa uwe ni wa kwanza, uwe frontline katika nyumba yako, pengine uandike Dr. Faiz ndio dawa ya Lamu, na wewe uwe ni frontline, uwe ni chief campaigner wangu wa kuzunguka hii Lamu yote kuhakikisha kuwa convince each and every person kwa sisi tuna umuhimu wa kumshika Faiz na wa kumleta Faiz Lamu, na tumhakikishe asitoke, kwa sababu mimi nitakapokuwa ni mbunge wa Lamu West tuseme leo, itakuwa interest yangu si Mkomani peke yake. Kama ni ile shawa ilikuwa ya spread in one area, itakuwa imekuwa scattered, itakuwa ile neema ni kidogo kila mahali. Je, leo si ni furaha zaidi iwe mimi kijana, Mwenyezi Mungu amenipa ilham, amenipa ibra, amenipa moyo, kwa sababu uongozi tumeambiwa yuti mulka man yasha. Uongozi hupati tuwe mwenyewe mpaka unapojiona wewe umelala ukaamka ukajua na mawazo kwa leo mimi nataka kuwa kiongozi, huwa ni ishara mwana bishara Mwenyezi Mungu amekupatia kwa unawajibika wewe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa miaka 40 hakuwa mtume. After 40 years ndo yeye alipoletewa wahi na akainuka akawa mtume. Kwa hiyo na leo huyu Faiz pengine sasa ndo yakurubia miaka 40, ambao mwakani mimi ndo natia 40 years. Kwa hiyo pengine mimi ndo wahi wangu wataka kushuka sasa. Simaanishi wahi kuwa ni aya za kutoka kwa Mwenyezi Mungu nikawa misinterpreted, na relate tu wahi na hii siasa. Maanake nisije nikatafsiriwa kuwa mimi nazungumza kwa nawahi napata la, naeka clear kwa sababu litakuja suala, najua jua hili suala. Kwa hiyo leo ndugu yenu mdogo wenu Faiz amekuja kutumia nguvu zake, wakati wake, moyo wake, chake, kitwa chake na kile aliye karibu yake kuzileta hizi neema Lamu. I believe kwa Lamu kufanywa maandamano ya kusema wawa wagombea wote wanaotaka kupigania MCA, hichi kiti kiwe kama vile Gideon Moi alivyopewa, Faiz Amana Awe ni unopposed candidate na apewe tikiti moja kwa moja, sio kuwa discouraged kuambiwa uende mbele ukatafute wadhifa mwingine. Swala lako la tatu,
Shukrani. Kuna masuala mengi mheshimiwa, tafadhali, kuna masuala mengi ambayo ya kusubiri na wengine wameinua mkono, kumbuka.
Swala lake la tatu nataka kumjibu kwa kina, kwa sababu ni kipenzi changu, nataka nifahamu. Swala langu la tatu sijamaliza mimi.
Discouragement vipi ndugu?
Tafadhali dada yangu Raya, acha azungumze baadaye, kama utakupata nafasi baadaye.
Discouragement.
Tafadhali dada yangu Raya.
Swala lako la tatu kuhusu mimi kuwa nitabaki Lamu au sitobaki Lamu. Angalieni kiasi gani mimi kwanza simalizi miezi miwili mitatu jumla kuwa niko nje, lakini niko Lamu. Either niko Lamu physical au niko Lamu kidevelopment. Nimefungua miradi Matondoni, nimefungua miradi Kipungani, nimefungua miradi kwa Guyo bila ya mimi mwenyewe kuwepo. Hilo la kwanza. Kwa hiyo uwepo wangu na kuto kuwepo kwangu, muhimu ni service ifike kwa wananchi. Hilo la kwanza. La pili, mimi nina nyumba Mkomani, mimi nina nyumba Riadha, mimi nina nyumba Kashmir, na zote nitaziweka ni bezi yangu ya kuishi mimi mwenyewe Lamu, ambapo nitakuwa na watu wangu wa Lamu. Ni kwa nini leo mimi nimesema nataka kuja kutafuta huu wadhifa? Kwa sababu ya kujicommit ili niweze kujifunga, niwe mimi nina masulia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa haya ni majukumu nimeyatukua, na kesho nitakuja kuulizwa. Leo nafanya kwa sababu ni khiari yangu, japokuwa nina wajibu wa kufanya, nina wajibu wa kuleta na mandate ya kupay back to the community, lakini nitakapokuwa nimeitukua ni kazi, ni jukumu, basi toa shaka, nitakuwa jirani yako na chai ya saa 10 pengine itakuwa nikija kwako kunwa. Shukran.
Watu tuwapatie wengine nafasi pia mheshimiwa. Niko na dada yangu Esha Nizari. Tafadhali dada Esha Nizari, nafasi, ukumbi ni wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Faiz, kwanza nataka kupongeza kipindi, wote wanaendesha kipindi, na nataka kupongeza wewe kwa muda mfupi ambao yale miradi umeweza kuyafanya. Twashukuru. Swala langu kwako ni moja. Je, wewe kama MCA iwapo utapata nafasi ya kuteguliwa na uende kwenye bunge la Lamu, na unaona sisi tupata tabu nyingi sana kwa kuwa mambo mengi yanayofanyika ndani ya bunge la Lamu sivyo matakwa ya watu wa Lamu, vile inavyopitishwa mambo mengi yapitwa kiulela ulela. Je, wewe ukiteguliwa ukipata hii nafasi utatukua hatua gani kuhakikisha mambo ndani ya bunge yaenda sawa sawa? Jambo la pili, wewe kama tukikuchagua ni MCA, utahakikisha vipi jambo moja umewafanyia youth tusione tena pale baharini vijana wetu, kwa sababu youth wote hawawezi kuingia kwa mashamba. So wewe plani yako nyingine B, C, D ni gani? Shukran.
Shukrani Esha Nizari kwa kuangalia, kwa kulinda wakati. Naam, mheshimiwa Faiz.
Shukran, shukran Mama Esha kwa swali lako na pongezi yako. Masala ya kuweka usawa katika bunge, kitu cha kwanza kama nilikuwa nikiashiria katika masuala yangu nyuma, kuwa lazima kuwe na proper, sio dummy, kuwe na proper public participation ya wahusika wa kila jambo. Ikiwa ni jambo nataka kufanywa sehemu fulani, basi tuhakikishe iwe public participation imefanywa. Tuseme kuna jaa la taka nataka kujengwa hapa, wasichukuliwe watu kutoka mtaa unaofuata just to be kutia signature kwa public participation imefanywa na watu hawa ambao kwamba hawa hahusiki pale mahali. Hili jambo mimi mwenyewe nalikemea na nitalisimamia kidete kuhakikisha hakuna kitakachokufanywa isipokuwa kuwe na proper public participation na kuwe kuna proper watu ambao kwamba wako na skill za kutosha na ujuzi wa kutosha wa kujua ni nini twahitaji ama ni nini twataka. Kuna vitu tunavyovitaka sisi na kuna vitu tunavyovihitaji. Kwa hiyo hapa mimi ndio changamoto kubwa exactly inayonileta Lamu mimi ni kujaribu kuhakikisha yale malalamishi ambayo mimi ni mmoja katika mlalamishi tunaoyatoa kwa kaunti, nataka kuingia ndani ili niyaone, ili niwe moja katika wahusika na nihakikishe yale makero kwa nikiyaona mimi, basi mwenzangu asiyaone yale makero. Jambo la pili kuhusiana na youth kukaa baharini. Ni kama nilivyokuambia, niko na plan ya mambo ya mashamba, na huwezi kumchukua kila mtu kamtia shamba, huwezi kumchukua kila mtu kamtia baharini, huwezi kumchukua kila mtu kamfungulia biashara. Ni lazima watu uwapatie kazi kulingana na vipaji vao na interest zao. Ndipo pale awali niliposema tutakuwa na project ambayo itaonekana very small project, lakini nawaambia nimeifuatilia, nimeifanya na yaendelea, lakini hizo ni khairati zangu personal, ndio maana siziweki open. We have a project ambayo nitaiita 5000 shilling project mtaani, ambayo mtu atashtuka na pengine atasema ni kitu is not workable, lakini nakwambia shilingi 5,000 ama shilingi 10,000 ukimpatia the right person akaitumia on the right purpose, on the right supervision, baada ya kuwa ushamfanyia training yule mtu na umemchagua kwa huyu mtu aiweza ile kazi, basi twaweza kufungua miradi midogo midogo kila mwezi, sio chini ya youth 10, ambayo kwa mwaka itakuwa tumia complete 120, kwa miaka 5 ni youth 600. Na hii itakuwa ni challenge, iwekwe in record, iandikwe, na kesho muje muniulize, je, Faiz, uliahidi kuwa wewe utawafanyisha kazi vijana, hizo kazi ziko wapi? Na tutaziweka wazi, tutaziweka public, we will be publishing them katika media zetu, na tutazitangazia kabla kuzitoa kila mwezi, na mtaona kutakuwa kuna hao vijana si chini ya vijana 10 itakuwa tukiwazindulia miradi midogo midogo na tukiwafuatilia, na wataziwekea dhamana ili wakiharibu wajue kuwa watapata fine, kwa watakuwa hawana budi wafanye bidii, unless Mwenyezi Mungu mwenyewe kuna unavoidable circumstances na zimekuwa justified, then atakuwa waived from that penalty. Lakini itakuwa ni pesa yatolewa, lakini ni pesa ya kazi, na hiyo nitaulizwa ni mfuko gani utakao kuutumia? Ni mfuko wangu mimi mwenyewe personal. Shukran.
Shukrani kwa ufafanuzi wako. Naona hakuna mtu ameinua mkono, sijui nisome maswala kwenye message ama kuna mtu yote. Tukisubiri mtu akuinua mkono, hata nijaribu kusoma maswala. Ningekuomba mheshimiwa ujibu kwa ufupi. Swali moja liliulizwa na ndugu yangu, dada yangu Farida, asema changamoto ziliyoko ni kazi kwa mayouth, kaunti kazi zake hazitoshi kwa kila mmoja, kwa kila mmoja. Je, Mheshimiwa Faiza, hawa mayouth unawapa ahadi gani kuhusu kazi? Kwa ufupi tafadhali.
Kazi ni kama nilosema, tutakuwa tukicreate kazi ndogo ndogo za mitaani kila mwezi, na tutazunguka kadri tutakavyokuweza kwa mashirika tofauti tofauti ambayo they are already in place. Kama nilivyowaambia, huwezi wewe kuchukua zile wadhifa ikiwa wewe huna kofia ama wewe hutambulikani nani, lakini tunayo na tumeshaanza kuzunguka and I'm taking the data, na soon tutaanza katika ofisi yetu ya Lamu kuiweka na kuwaleta vijana watayarishe CV zao, tuwaoneshe ni vitu gani vinahitajika katika kupata kazi, zikae standby, ili kesho ukifunguka kazi mahali tusiwe ni wenye kutafutana, iwe tuna data. Huwezi kufanya chochote katika ulimwengu ukiwa huna data. Na sahii mimi kazi yangu kubwa, maanake nitaulizwa mbona hufanyi sasa? Kazi yangu kubwa naoifanya mimi at the moment, I am taking the data ya Lamu, matatizo ni gani, solution nini, ni nani aweza kusolve na ni kwa njia gani.
Shukran. Kuna swali lingine pia limeulizwa na dada yetu Sada Hassan akuuliza maendeleo gani tofauti utaleta kwa watu wa Amu ambayo wanasiasa kabla yako hawakufanya?
Maendeleo tofauti, jambo la kwanza nafikiri nishalijibu hilo swali, nimesema kwa Lamu yahitaji civic education ya hali ya juu, yahitaji civic education kwa sababu watu wamekuwa misinformed na previous politicians kwa ajili ya their own interest. Kwa hiyo mimi jambo langu la kwanza nataka kuwaonesha watu haki zao juu yetu sisi ni gani, na sisi tuna haki gani ya kuwatekelezea wao. Hilo ni jambo la kwanza, ili watu waweze kukuvet, waweze kukuassess na kukujua wewe haya mambo umeyafanya ni tofauti au si tofauti. Na jambo la pili, kutakuwa na uwazi, kwa sababu tutaweka ofisi ambayo itakuwa iko wazi, open, na mtu yoyote ana jambo lake aweza kuleta na likafuatiliwa, na tutakugongea stamp ya kureceive ili kesho tusiweze kukeuka. Nitaweka uwazi wa hali ya juu ili sisi tuweze kusaidiana, lakini kila mtu apewe mzigo kulingana na uzito wake.
Shukran. Kuna swali pia hapa kutoka tena Sada vile vile asema kwamba shule zipi ambazo zina hizo first aid, fafanua please.
Ukienda Mahmud bin Fadhil Boys, ukienda Wiyoni, ukienda Matondoni na sasa tuko katika process ya Kipungani.
Shukran. Hapa mwingine asema hongera kwa health. So dakta, swali zuri Dr. Idrus. Na mwingine auliza hapa inani msijui nani asema kwamba wewe kama mtu anataka cheo unatumia title ya doctor, so atakujua can he explain how he qualified for that title?
Katika udaktari wangu ambao niko nao ni udaktari wa kuweza kuzumbua dawa ya matatizo yoyote atakayokutuegema. Kwa mimi ndo pale nikamwambia Dr. Faiz ndio dawa ya Lamu. Shukran.
Swali hapa mheshimiwa, pole, swali auliza title ya udaktari.
Ndo nishamjibu hivyo.
Shukran. Na mwingine Esha Nizara asema napenda kumpongeza Dr. Faiz kwa ukakamavu wake na jitihada zake kuweza kufanya mengi kwa jamii yetu na kutakia kila la kheri kwenye safari yako. Mwingine Faisal Miji asema nampongeza Brother Faiz Amana. Je, akiwa MCA ndio wako jukumu la oversight ya county executive. Kwa nini governor wanakuwa summon kwa senator na hali we have constitutional arm in the county to do that? Please fafanua.
Hizi ni nyanja za katika serikali na procedure za kila kitu. Huwezi kuruka step. Kuna chain of command. Lazima kwanza utakuwa umefuatiliwa kwa katika county assembly, ndio pale ukasikia leo pengine fulani anaweza kuondolewa katika wadhifa wake, lakini bado hupewi nguvu kamili, inakwenda mbele na ikaweza kusimamiwa na serikali kuu ama inakwenda Senate, na mwisho ile jambo likafika kwenye kikomo chake. Kwa hii ni chain of command. Kuna mambo ambayo wewe utayafanya hapa kama county, una uwezo wako na uko limited, na likifikia kilele fulani lile jambo hupelekwa mbele kwa serikali kuu, nalo likajadiliwa kwa njia yake mbadala na mpaka likapatikana hatima yake. Kwa hii ni chain of command, huwezi tu kusema wewe upande wako utamaliza. Ni kama vile polisi atakushika, lakini hawezi kukufunga, atakuweka rumande, lakini mahakama ndio itakufunga.
Mwingine hapa Ahmad asema kwamba umeongea vizuri kuhusu kina mama, lakini je, uko na ufahamu baadhi ya watu wako tayari wanaohusika kudhulumu wanawake katika suala la ukandarasi? Unawapatia uhakika gani ya usalama wa wanawake ikiwa watu wako tayari wanawatekelezea udhalilifu?
Hapo mpaka swali lake alifafanue, kwa sababu kuna mtu kufanyiwa udhalilifu kwa kutaka na kuna mtu kufanyiwa udhalilifu kwa kushikwa kwa nguvu bila wewe kuridhika. Kwa hiyo kuna mahali binadamu kwanza mwenye personal unafaa ujiheshimu, personal unafaa ujitetee, personal unafaa ujiwekee usalama. Lau likifika katika mikono ya kiserikali kwa yule mtu amedhulumiwa, then ni kama nilivyojibu awali, tuna mashirika. Nimesema mimi napendekeza mambo kumalizwa kinyumbani kabla ya kufika mbali, kwa sababu ya kuavoid chuki za kuendelea. Mambo yakimalizwa na wazee yanaweza kumalizika kwa uzuri na kwa usalama na kwa njia za haki, kwa sababu mahakama, si kila anayefungwa ni mkosa na si kila aliye huru ni msawa. Inategemea wewe uliweza kujitetea kiasi gani kidalili zako, na yule mwingine alikosa dalili gani kujitetea mpaka naye akafungwa. Kwa hiyo sometimes mimi huwa nasema mambo yakimalizika kinyumbani kwa njia za sawa ni bora kuliko kwenda mbele, unless yawe mambo ni complicated ambayo yanahitaji mkono wa serikali. Lakini wanawake,
Lakini kudhulumu wanawake katika suala la ukandarasi. Fikiri ameashiria ukandarasi, katika suala la ukandarasi.
Akimaanisha kupewa tenda za kaunti.
Ukandarasi.
Sijui,
Tenda ukandarasi.
Katika suala la ukandarasi kumaanisha ni utendaji kazi, ni kutafuta pengine nafasi, kutafuta chances za kazi ama za tenda.
Sisi tuko katika democratic country ambayo mwanamke na mwanamume ana equal right. Hakuna kwa huyu afaa kupata zaidi wala huyu kupata kidogo. Na kuna categories nyingi zimewekwa. Kuna categories za women, kuna categories za youth, kuna categories za vilema na wengineo. Kwa hiyo wanawake wana percentage zao ambao kwamba wana haki ya kupata na wengine wana haki zao kupata. Kitu cha muhimu ni kuwa yale mashirika yaliyotajwa kuwa yapo hayawezi kufanya kazi ikiwa hayatoshirikiana, hata kama kila shirika liko independent, kwa sababu ukitoka kama we mmoja ukaenda kupeleka malalamishi yako hayafiki mahali, lakini mkitoka kama group na mkawa na mandate zenu na mkawa na matakwa yenu na matlaba yenu na mambo yenu mwataka, yanachukuliwa more serious. Kwa hiyo ni kuhimiza kuwa sisi tushirikiane katika kuhakikisha hata hizo tenda ambazo kwamba wanawake, na mimi nasema kwa Lamu wanastahiki zaidi wanawake kupata kuliko wanaume. I'm very sorry to say this, kwa sababu leo tusizungumze ni siasa, tuzungumze ni ukweli. Leo wanawake ndio wanaorun majumba, leo wanawake ndio wanaosomesha watoto, leo wanawake ndio wanaowalea watoto kuliko sisi kina baba tumeyatupa majukumu yetu. Kwa hiyo leo hawa wanawake sisi tunaogopa kuwa empower kwa sababu tuwaona kesho mkeo ukimwempower atatoka nyumba kwa sababu ajitegemea. Tutoke katika jukumu la kifamilia, turudi kwenye haya mambo ya tenda ya kiserikali. Wanawake tuwapeni nafasi. Leo ukiangalia best performing katika wanafunzi ni wanawake katika kusoma. Wanawake ni wachapakazi. Huu ulimwengu umebadilika. Leo ukaona kuna kina mama wamejitokeza mpaka wakaitwa ma Iron Lady, kina mama ngangari na wengineo, ni utendakazi wao. Wametupita na tukubali tumepitwa. Jumla kwa sisi tumeambiwa ndo wenye kuwahifadhi, ndio walinzi wa wakina mama, rijalu qawwamuna ala nisa, ndo wasimamizi. Lakini leo wanawake wana haki ya kupata kwa sababu wao wenyewe ni wachapakazi, wao wenyewe wajituma, na wao wenyewe wanakwenda mbio. Kuna masingle mothers wengi, waende wapi ikiwa haki zote watapewa wanaume? Kwa hiyo mimi nasema wanawake wana haki ya usawa katika mambo ya kiserikali na mwanamume, na wote wana deserve kupata sawasawa, na njia pekee yake kupata ni kupata mwakilishi ama uwakilishi wa kupeleka concern zenu mbele ili muweze kupata haki zenu.
Shukran mheshimiwa, na kuna swali lingine nafikiri hawa
Naomba Mufti, naomba nikusaidie, naona mafua yamekushinda.
Shukran.
Naona mafua yamekukaba sana, unapata tabu ndugu yangu. Naomba kidogo nikusaidie. Alikuwa amenitumia ujumbe Mufti kwamba mafua yamemkaba, yani Abdul Kadir, samahani, mimi humuita Mufti Abdul Kadir, kwa amenitumia ujumbe kuniambia kwamba mafua yamemkaba sana, kwa hiyo aomba kidogo kuvuta pumzi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuzisoma hizi jumbe ambazo ziko kwenye chat box. Kuna baadhi ya jumbe hapa naona hazistahili kusoma, kwa hivyo nitaziruka, ila kuna swali ambalo Mama Esha Nizari ameuliza, napenda tuambie responsibility ya MCA angalau saba. Mama Esha, swali hili limejibiwa, nilimuuliza swali na akazitaja. Kwa hiyo labda kama yeye Faiz aona kuna dharura ya kurudia jibu ni sawa, lakini akiona hakuna dharura kwa sababu ya kuchunga wakati, basi swali litakuwa limejibiwa. Naam Faiz.
Tuendelee mbele, tuendelee mbele, hilo ushalijibu.
Tuendelee mbele. Na nafikiri yale maswali ambayo ni ya dharura tumeuliza yote na muda umekwenda.
Naam.
Tungependa kumpumzisha mgeni wetu wa leo, tutamhitaji siku nyingine inshallah, baadaye katika second round aje tuzungumze tena mambo mengine ambayo hatukuwahi kuyazungumza leo kwa sababu ya wakati. Kufikia hapa natoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni wetu rasmi ndugu yangu Faiz Abubakar Amana ambaye yeye mwenyewe hupenda kujiita dokta na ameeleza kwa nini yeye hujiita dokta, Kwa sababu yeye ni daktari wa matatizo ya Lamu na Mkomani haswa. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wakati wake na juhudi yake na maelezo yake mengi ambayo ametueleza. Kadhalika tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote waliohudhuria katika kipindi chetu cha leo, walioshirikiana na sisi kwa kuuliza maswali na kutoa michango yao kwa njia moja ama nyingine. Kufikia hapa tutafunga kipindi chetu cha leo inshallah kwa dua, tukitarajia tutakutana tena siku ya Jumapili ijayo, Mungu akipenda, na mgeni mwingine ambaye tunatarajia atakuwa ni waziri kutoka katika serikali ya kaunti ya Lamu. Kwa hiyo katika wazee wetu waliomo humu ndani, naomba mmoja atutilie dua. Sharif Albeit namuona yuko pale, na wengi wazee wetu wako pale. Sheikh Omar Al-Mafazi pia leo amehudhuria, mashallah, barakallahu fik Sheikh Omar. Labda tufungie kwa dua Sheikh Omar. Naona watu kadha wa kadha wako pale na wengine wengi. Kuna ndugu yangu hapa ametoa hisia zake kwamba niulize maswali yote bila kubagua. Anapenda kutanabahisha kwamba ukumbi wetu sisi huu si wa mizozo wala si wa kusutana wala si wa kukejeliana. Kama una swali lako, hatupingi, uliza swali kwa njia inayostahili bila kumkashifu mtu wala bila ya kukejeli, kwa njia ya inayostahili, yani with decorum, chembele cha wazungu. Ask your question or questions with decorum, please. Dua. Naona watu hawataki kutilia dua jamaa. Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah Fadhil, tilie dua.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ahlan Sheikh Omar. Naam, bismillah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Naam.
Allahumma arina alhaqa warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila warzuqna ijtinabahu.
Amin.
Amin.
Allahumma wallina, Allahumma wallina khiyarana wa la tuwallina shirarana.
Amin.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Shukran. Amin wa shukran wa jazakallah khairan Sheikh Omar. Tumefurahi sana kwa uwepo wako wa leo Sheikh Omar Al-Mafazi katika kipindi chetu cha leo. Tumefurahi sana.
Niko Mkomani, inanihusu.
Asante, asante, jazakallah khairan. Kwa hivyo kufikia hapa tutafunga rasmi kipindi chetu, na tuwakumbusha kwamba tumekirekodi kipindi hiki na kitapatikana katika channel yetu ya YouTube inayoitwa Sauti za Lamu wakati wowote kuanzia sasa insha Allah.
Barakallahu fik.
Shukran wa ila liqa.